Into my account. Let me log in. Ilikuwa imezima kidogo, so I'm refreshing right now ndo tuone vile mambo iko. Alafu wakuu, before tuanze this amazing session, tutaomba that mambo itakuwa best, si ndio? So it's currently refreshing the site. Endelea kurefresh the site nione how much do you have currently, ndio tujue target yetu itakuwa ngapi. But I'm targeting kufika kwa at least something like tukifika kwa 250 itakuwa mbaya. So unaona mahali tuko currently, we are at 18.60 na hizo ni madolari mtu wangu, 18.60. Yes, si do mingi. That's something like 2400, 2500 or even less. And right from there tunataka kufika kwa something good, something like $200 or even 250 plus. Itategemea na vile soko itakuwa. Soko ikikuwa mbaya, mtu wangu, tuta aim lower. Ikikuwa best, tuta aim higher. Sasa so keep on joining right now, tuko live pale hivyo kwa YouTube. Let's do this, and hapo hivyo join teke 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 teke, jina ndo hii Greenprint FX. Nataka tuanze kustream live in a few. Actually tushaanza kustream, but nataka sasa tuanze ku live trade in a few since time imekimbia kimbia na kuna mahali nafaa kukimbia. Sasa so just make sure umejoin pale hivyo teke teke, enda kwa YouTube channel, search Greenprint FX, join my G na tupatane hapo hivyo tufanye mawantu majambos. Leo nasikia nimepanic. Anaitwa Nicholas Theuri. What's up my G? Mbona umepanic? Mbona umepanic my G? What's up? Nini mbaya? Nini bad hapo hivyo? Why is that happening? So tuko kwa 18.60. 18.60. I hope you can see these. 18.60, and right from 18.60 target ni kufika kwa 250. So nangoja muingie ingie hapo hivi tuone vile mambo itakuwa. Leo tunaingia live na really iko loaded, haina pressure my G. Ehe, mimi niko na, oh, uko na ngapi really iko loaded? Kwani uko na ngapi sahi? Mimi niko na only 18. Yangu ni ya mkulima mdogo, but kama uko privilege kuweka ya mkulima mkubwa, usijizuie mtu wangu. The higher the capital, the higher the goals. Niko na 19, huyo anaitwa Morel. 19 target ni ngapi? What's your target kama uko na $19? So si tunaweza anza sasa ku maneuver polepole. Hey! Naona umekuja na maubaya. Karibuni sana by the way and keep on joining. So far so good. Let me refresh this amazing site and as well as kwanza tuende hapa hivi kwa hizi strategies. You can have a screenshot maybe kama hujaipiga. Morel anasema na aim kufika kwa $200. I wish all the best my G. Hizi ndo strategies za even kwa wenye wajui, na kama maybe ungetaka kuziona vulai, unaweza kimbia pale hivyo kwa dbotspace.site, alafu kuja hapa hivi kwa hii option ya which option? Kuna option inaitwa, let me just show you the option. Kuna copy trading, kuna option inaitwa strategies. Where are strategies? Ndo hizi. So unaweza kuja hapa hivi kwa strategies u check out hizo ma PDFs ama unaweza piga screenshot hapa hivi sasa. So have a screenshot right now before tuende sana. Hiyo ni ya even, alafu hizi ndo conditions to consider, alafu hii ndo entry point trigger, alafu hapa hivi kuna NB, hizi ni vitu za kunote 3 to 7 runs ziko tu sawa, usikuwe na pupa. Alafu hapa hivi kuna bar color key ama color codes. The red unajua inamaanisha the least appearing digit, yellow inamaanisha the second least appearing digit, green the most appearing digit, and then blue is the second most appearing digit. I hope hapo hivyo mnaelewa. So ziko wapi? Kimbia pale hivyo kwa YouTube by G kama huoni anything right here kwa TikTok. Kama uko ama in short, kama unani watch from TikTok, kimbia pale hivyo kwa YouTube ndio uone everything that I'm doing, na including my live execution, live analysis. Hiyo ni live any yako YouTube mzee. Ai, enda uangalie Greenprint FX yenye iko na over 1.8K, 1.9K subscribers. YouTube iko nyuma ya, najua kuna kuwaga transmission delays, eh? So yenye iko na over 1.9K subscribers uingia hapo hivyo. Mkuu, good morning, fantastic day. Let's print some dollars. How do you do, Stimac? I really hope you're doing good. Eh? Karibu sana my G, and I wish you a profitable day ahead. So let's go to the odd strategy. Hiyo ilikuwa ya even. So hii ndio ya odd, as you can see, mambo iko best. You can have a screenshot right now. Ndio sasa tu proceed tuanze ku execute, si ndio? So hii ndio vitu za kwanza kwanza. Good morning, anaitwa Lord Words, ni aje? I hope you're doing good. Mimi pia niko fiti on my side. So right now manze, tuko na account tu kadogo ka mkulima mdogo of which tunataka kuka grow. Ay ay ay, Teresia Gitau ndo huyo. Anasema good morning Team Green. How do you do, Teresia Gitau? Long time. I hope ulishika mwaka vizuri and I hope mwaka inaendelea fiti. Sidhani kama tumeonana hii mwaka. Aya, Future Billionaire anauliza site ni gani? Mnaweza mpinia hapo hivyo juu, inaitwa dbotspace.site. You can just check It out hapo hivyo juu. Sasa so turudi hapo hivi kwa the site yenye tutakuwa tunatumia, of which sasa kutoka hapa hivi nimesema kama unataka kupata hizi strategies, enda tu pale hivyo kwa dbotspace.site, kwa browser yako search dbotspace.site, ndio hiyo URL hapa hivi, and then search, utakuja hapa hivi kwa strategies part. Tunaona strategies, utapata we have got a lot of strategies. Tuko na a Kipngeno, how do you do, my G? Na kucheki, naona uko locked in. Karibu sana, my G. I wish you a profitable session ahead. So hapa hivi tuko na strategy ya over and under, tuko na ya odd, tuko na ya even, alafu tuko na ingine hapa hivi, hii ya chini ni ya hit and run. So you can always check them out. Sasa so from there let me go to the analysis tool. Hii ndio tutakuwa tunatumia most of the time. Alafu pia kwa bots, by the way, si kuwaonyesha, we've got lots and lots of bots. Tuko na hizi normal bots zenye ziko under free bots, tuko na speed bots, hizo sijui kama mnajua, tuko na matches game changer, ndo hiyo hapo hivyo, mambo yake iko best. Nitawaonyesha how to do it. I'll do a video actually. And as you can see, it's a good analysis tool. We have div bot, hii nitawaonyesha vile inawaka as well. Hizi bots zote, mtu wangu, ziko best in the world. We have hyperbot, hiyo nitawaonyesha vile inafanya. We have speed bot, hizo nitawaonyesha zote vile zinafanya as time goes by. Mkuu wa account yangu iko kwa 10 na mkuu wa account yangu iko 10 na kwa setting ndio noma. What do you mean? Anaitwa Brainard ama ni Bernard Mwendwa. What do you mean, my G? Haya, so ziko hivyo. So hizo bots zote nitaonyesha vile zina work as well. Tuko na risk management calculator na tuko na strategies hapa hivi. But the good thing na hii dbotspace.site, you don't need ati kuanza kumaneuver from one block to the other. Let's say for example umepata a certain volatility iko checked, alafu ukakuja hapo hivyo kwa bot builder, you don't need to kuanza kumove to another block utafute risk management calculator. Unaichukulia tu hapa hivi like this. So you can choose either between kurisk 2.5 of your capital, 5% of your capital ama 10% of your capital. Any of these unaweza amua kuitumia sasa. So let's say for example uko na account kama yangu ya $18, nakuja hapa hivi una feed $18 hiyo design. Vivian anasema hatuoni. What do you mean? What do you mean hamuoni? What do you mean hamuoni? So this is it. Let's say for example tunataka kuwekelea $18 ama capital yetu ni $18 vile tu iko, si ndio? Hapo kwa ticks iko 1 minute na it's going for more than 5 minutes. What do you mean? Ticks gani tena? Ticks gani tena? Ticks gani tena? Hata hatujaanza. Hata hatujaanza, hata hatujaanza. So let me do this. Kitu ya kwanza, wacha tuombe hii session. Manze tuombe Mungu aibariki. Liz, niaje na kucheki. How do you do? Aya, manze, let's say a word of prayer before we start executing this amazing trade before tuanze session. Let's say a word of prayer. So Lord Jesus, we come before you this morning. We say thank you for the gift of life, for the gift of good health and happiness. We pray as we're going to start this amazing trading session, may you be with us, be with our minds, be with our what? Our emotions. Let's trade responsibly na kusikue any one of us mwenye ataanza kutrade na emotions. We pray that you may be with our accounts. May we all be profitable. May we make some greens, and may we all close this amazing session in profits. And upon seeing all these, glory and honor shall be unto you. In Jesus' name we do pray, trusting and believing. May we all hit our targets, inshallah. So amen. We believe, amen, amen, amen. So tunaomba manze, mambo itakuwa best, mambo itakuwa murwa na kila mtu ata hit target yake. So Godspeed, inshallah, may we meet at the top. Brian Richu, where have you been, my G? Screen is dark on YouTube. Oh my God. Wait guys, can you see me? Can you see my, what's that? Can you see my live? Unajua mkiniambia muoni live yangu na kujanga tu hapa hivi na search. Nakujanga tu hapa hivi na search nione kama ni chocha ama ni real. Mkiniambia mnaona vitu dark, let me see, let me see, let me see, let me see. Nijue kama ni ukweli ama ni siasa. Can you see my live right now? Munaona live yangu kweli? Sinaona mambo iko best. Ama sinaona mambo iko poa watu wangu, ama kuna kitu haionekani? Sinaona mambo iko sawa ama kuna kitu haionekani? Mimi naona mambo iko sawa. Hebu mconfirm from your side. Munaona screen yangu, screen kangu iko best? Ehe, naona inaonekana. So mnaona screen yangu ama muoni? Iko sawa mkuu, alright.
Mine I can't see you. Huyu anaitwa Vivian. Vivian, toka kwa live na urudi tena. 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 Sasa kama unioni sasa, so we can start officially. Iko sawa mkuu, haina pressure. Na tuko live by the way pale hivyo kwa YouTube for those who don't know. Unajua kuna watu wamekwama huku hivi kwa TikTok, eh? Hawajui mahali huwa tuna share everything. Kila kitu utaiona pale hivyo live kwa YouTube. Jina ni Greenprint FX. Bot ni gani? Bado bot ziko hapa hivyo. Hizo vitu nakuaga nimekuwekea hapa hivi kando. Hizi vitu nakuaga nimekuwekea hapa hivi kando, www.dbotspace.site, that the site will be using. Alafu the bot inaitwa CMV Pro Bot. Sasa so alright, amesema iko sawa. I think error ilikuwa side yako, si ndio? So si tunaweza anza sasa kumaneuver from one volatility to the other, hoping you're going to spot one of the amazing 19. Natumia stake ya ngapi? You can use 1.2, iko tu sawa. Alafu take profit ikuwe 2.4. Bila pupa. Alright, tuanze, haina pressure. Nicholas Kioko, Mommy's girl, how do you do? Naona uko ndani, karibu sana. So currently manze, nimeingia tu hivi nikapata volatility 10 1S. Mambo iko best when it comes to even. Alafu tulisema when it comes to 1S's. Unaona hizi volatility ziko na 1S pale hivyo kwa duration ticks, kuna make sure at least zinacheza tu juu ya zile speed zinakuaga hapa hivi, just to lower its speed. Sijui kama tunaelewana. Na that nitumie stake ya ngapi? You can use 1.5, iko tu sawa. Maximum 3. Maximum, we just tumia risk management calculator. Si niliwekea hapa hivi kwa dbotspace.site, hapa hivi kuna risk management calculator. Ukitaka ku risk 2.5% utaweka capital yenye uko nayo hapo hivi, itakuonyesha vitu zenye unafaa kufeed zote. Sasa so about kitu utaweka as your stake, kuja kwa risk management calculator iko hapo hivyo kwa dbotspace.site. Kuna kitu inaitwa risk calculator hapo hivyo juu. So let me do this, 10 index even. Currently tuko kwa 10 1S. Someone confirm right now kwa 10 1S, and then we are trading on even 10 1S even. Anaona mambo si mbaya, so we can do something. Alafu ukishaingia hapo hivi kwa hii live stream yetu, make sure thumbs up ziko sawa, make sure ume like the live stream, make sure kwani site ili update yangu inakaa ile ya kitambo. Oh, manze, wewe uko kwa dbotspace.com, sisi tuko kwa dot site, zote zinafanya. Unaweza angalia dot site vile nayo iko, you can just maneuver kwa dot site uone vile iko. Actually zote ziko on, but hii sasa ndo tutakuwa tunafanya more updates from today kuendelea mbele. Sasa so let's do this. This is 10 1S. This is 10 1S. Nataka ni execute kwanza na 10 1S ya kufungua siku, tuone vile mambo itakuwa. So it's 10 1S and then going for even. 10 1S even, 10 1S even, 10 1S even. So unakuja hapa hivi my G, unakuja hapa hivi kwa trading bots, hiyo design. Haya, una choose hii bot inaitwa CMV Pro, ndio tutakuwa tunatumia. Click load the bot, hiyo design. Haya, sasa hapa hivi kwa volatility kuja uweke 10 1S. So utakuja hapa hivi uweke 10 1S, hiyo design. Alafu sasa hapa hivi kwa contract type kuja uweke even. So utakuja hapa hivi feed even, hiyo design. I hope you're seeing. Alafu sasa hapa hivi kwa stake my G, since niko na account kidogo ya 1.8, so acha kwanza nianze na 1.4 as my stake. Jere ni aje? Na kucheki Andrew. So 1.4 hapo hivyo as my stake. Alafu stake ya pili let me go with 1.4 ingine. And then sasa when it comes to take profit, let me go with 2.8. Hizo ni ma take profit. Alafu sasa product martingale naweka 1.2. Na since tuko on 1S, zile volatility ziko na 1S hapa hivi my G tunaweka 2 duration ticks hapo hivyo, weka 2, wachana na 1. 1 yuko ya plain index. When it comes to 1S index, weka 2 as your duration ticks, ndio ikuwe ina slow down the tick pointer movement for better execution. Sasa so let's do this. Nimesha configure everything, as you can see, kila kitu iko checked, right? YouTube I connect mkuu, what do you mean? Na unatuona aje kama YouTube I connect? Unatuona aje? Naona umecomment hapo hivyo chini. What do you mean by I connect? What do you mean by I connect? I connect. Unatuona aje juu umecomment hapo hivyo kwa YouTube yenyewe? Oh, still loading. I think we mnaniona watu wangu wa YouTube, someone confirm before nianze kuexecute. Watu wangu ya YouTube, can you see me? Can you see my live right now? Someone confirm. Alafu mweke thumbs up hapo hivyo. Umake sure ukiingia umeweka thumbs up, ume like the live stream. Alafu mniambie kama mnaniona saa hii. Kuna msee anasema yake ina keep on loading.
So nataka mconfirm. Yeah, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Alright. Weka thumbs up. Alright, so let's wait for entry point trigger, of which entry point trigger yako kama unataka kuexecute on even. Ikuwe on plain index ama mi nakuona haina pressure. Ikuwe on plain index ama 1S. Always make sure that you wait for this tick pointer iguze the least appearing odd number. So sawa, the least appearing odd number among all the digits. Ikishakuwa picked, mtu wangu, unangoja within the next 3 ticks. Iguze random even apart from the blue bar, unaingia. Sasa sawa, so let's do that practically. Kitu yenye nimesema, kidole inafaa kuwa ready hapo hivi kwa run. Let me just show you how we do it like a pro. Sasa sawa, so haya, hiyo ni 9. Which is the least appearing odd number actually right now? Someone confirm. Which is the least appearing odd number saa hii? Nataka mtu atuambie. Which is the least appearing odd number right now hapa hivi kwa soko yetu? Which one is the least appearing odd number? Which one is the least appearing odd number? I want to see. Which one is the least appearing odd number right now? I think it's 3, right? So utangoja 3 ikuwe picked. But imeshaanza kuchange. Sasa wakati manzee tunakuja kuexecute, shit manzee, hii 3, hii 9 inachoma. What the hell? Hii 9 inachoma. Yeah, nimeona ni 3 but manzee hatuja manage kuicapture on point. Hiyo nayo imetuacha nyuma. YouTube, no? What do you mean? What do you mean? Hii 9 imetutoa nje guys. So leteni another volatility to execute ASAP. Moni aje, naona umeshaingia, karibu sana. Hii 9, hii 9 inachoma na as well E7. Hizi ni ma odd digits na ukiingia hapo hivyo mtu wangu, zile fluctuations zenye unaweza patana nazo, unaweza itana mbaya. So let's see. Let's go to another volatility alafu tutafanya haraka haraka. Since mshaelewa everything to consider right before and during execution. Right now we have plain index which is 10. So kuja hapo hivyo feed 10 index bado ni even. So since tuko on plain index, number of duration ticks change to 1, utoe mahali zilikuwa kwa 2, na hizo ndo configurations zenye nimeshaeka. So make sure mtu wangu unafanya this as ASAP, ASAP, as soon as possible before zianze kuchange to execute. Sasa so it's plain index which is volatility 10 and it's even, and my entry point trigger right now currently dot site yangu I log in. What do you mean? Shida ni gani? You can use either, unaweza tumia either dot site ama dot com, yenye tu yenye utakubali unaweza tumia. Meanwhile, let's take this entry point. My entry point trigger iko hapa hivi kwa 3, so kidole ready kwa run. My entry point trigger iko kwa 3. Unaweza ngoja hapa hivi appear 3 ama ungoja hapa hivi ndio hiyo 3. So ikishaguza 3 utangoja within the next 3 ticks. Ikiguza random even number apart from 6. Na 6 6 6 si 6 kila mahali. Generally it's blue bar. So si unaona blue bar iko kwa 6. So apart from 6 right now, since ndo iko na blue bar, utaingia. So unangoja kitu ya kwanza 3 ikuwe picked, alafu within the next 3 ticks ikiguza random even number apart from 6 unaingia. So let's do this practically. We are waiting for 3. Hiyo ni haya, hiyo ni 7, kidole ready kwa run. Hiyo ni 1, kidole ready kwa run bado. Hiyo ni 2. Haya, hiyo ni 0. I'm waiting for 3. Haya, hiyo ni 4. Na by the way nilipata nafuu. Homa ilikuwa imenikalia vibaya, but saa hii mtu wangu hata leo sijakunywa hizo madawa. But nakujanga jioni, but kuna sometime naamkaga kama imenikalia, but right now I'm feeling better. So thanks so much kwa maombi wenye aliniombea. So let's wait for 3. Hiyo ni 6. Hiyo ni 9 hapo hivyo. Hiyo ni 6 as well. Na ngoja 3. Hiyo ni 7. Aya, hiyo ni 8. Waiting for 3. Oh my God. Hiyo ni 6. 3 ndo hiyo. So random even apart from 6. Hiyo ni 5. Kidole ready kwa run. Hiyo ni 6 my G. Oh my God. Hiyo ni 4. So ingia na hiyo 4 right now and really hope for the best from this amazing execution. Ya kwanza nyuma nje, but I'm hoping for a recovery ifanyike. Ndo hii imeshafanyika, tuko positive 1.20. Aya, ingine ndo hii imeshapiga profit, tuko positive 2.38. Alafu ya mwisho ndo hiyo piga another profit. Hey, hiyo nayo imekuwa too quick my G. In exactly some random four runs, hebu ni click okay ndo uone how much we have secured. In exactly some four runs, manze hapo hivyo nayo tumemanage kupata some 3 wins and only single loss. 0.56 already secured my G. Right from mahali tumeanzia kwa $18. Sasa tumeanza kupanda panda. Na unajua inaanzaga tu hivyo kama jokes na tunajipata tumesha hit our target. So naona hapo hivyo More Travels anasema ashapiga some 3.4. Congratulations my G. So how much have you secured, my good people? Mimi nimepata kidogo tu ya mkulima mdogo 3.56. So how much? Tuko na Paul Masinde anasema ashapiga some 3.03. Congratulations my G. Aya, nani mwingine hapo hivyo, how much have you secured so far? Nataka nichukue roll call nicheki.
How much are you securing? Alafu by the way, hakuna mahali pengine utaipata strategies legit kama hizi zenye most probably lazima like win rate yake is yuko on top. Sisemi hakuna losses, but the win rate itself ai hukuwa kubwa sana, eh? Uta lose kama umewin a lot of times ama many times. So mtu wangu, always make sure you use these amazing strategies. Juu nayo I can assure you hakuna mahali pengine utapata strategy legit kama hizi zenye zinapiga hii design. So kama ndo tumeanza, uko black kiasi. What do you mean? Maybe side yako maybe quality iko chini. Make sure hapa hivi, unaona hapa hivi kwa settings hapa hivi, alafu enda hapa hivi kwa quality, make sure iko 1080 ndio uone vitu vile zinafaa kuwa. So let's see how much have you secured? How much have you secured so far? How much have you secured? Ah, nilichelewa kurun, haina no utarun kwa the next one. How much have you secured? Tuko na Paul 3.03, congratulations. Tuko na Dominic amepiga 2.57. Tuko na Elisha amepiga $4. Tuko na Nicolas Theuri amepiga $1. Tuko na Elisha Rotich ameshapiga some $4. Congratulations my G. Aya, mimi hapa hivi kama the king of green blizzards nishapiga ama the king of green blizzards hapa hivi nimeshapiga some 3.56 USD my G bila deni na bila pressure. So let me see. Macben, karibu sana, I can see you. Ameshapiga some 4.1 USD. Congratulations my G. Tuko na Kipngeno anasema nimepiga 12 USD baridi. Eh? Vile inafaa. Set up please. Ndio nafika. Mtu wangu ingia pale hivyo kwa YouTube right now. Aya, ingia pale hivyo kwa YouTube. Jina ni Greenprint FX. You'll see everything. Utaona vile tuna execute napata hizi results clean hiyo design. So tuendelee ama tusiendelee? Alafu kama mtu wangu kuna kitu hamfanyi, kuna kitu mimi hushinda kuinsist na hampendi kufanya. Kama uko live hapa hivi kwa YouTube, at least make sure umekuja hapa hivi. Unaona haka ka thumbs up kwa live stream yetu, finya hako hivyo, hiyo ka like. Yeah, hiyo ka like finya my G, ndio tufike kwa good number. Finya hiyo thumbs up. Like the live stream, ah. At least ukifika kwa 30 likes plus, mambo itakuwa best. Unaona good number iko tayari. So finya hiyo thumbs up, finya hiyo thumbs up, mambo ikuwe murwa zaidi. So niko na Kipngeno anasema ameshapiga some 12. Congratulations. Tuko na Vivian, mambo yake kumbe imeshakuwa best, ameshapiga some 2.27. Ah, makofi kwake. So set up please, utaipata pale hivyo kwa YouTube. So tuendelee, watu wa like bwana, yeah, Macben, watu wa like the live stream. Sijui mnangojanga niwaambie ama ni aje. Niliwaambia whenever unaingia kwa this amazing live, just like the live stream, mambo itakuwa best. Tuko na Danny Rains. How do you do, Danny Rains? I hope you're doing good. Mimi pia niko fiti pande yangu and right now mambo iko safi. Mambo iko poa. Tumeshaanza, ndo tumeshaanza. This was our first execution for the day. Na right from 18 tulikuwa tumeanza 18, target ni 250, tumeshafikisha kwa 22. So bado tunasonga. So ndo kuingia, karibu sana my G. Most runs ni ngapi kwa market mkuu? 3 to 7 ziko sawa kama uko on profit, but in case ufike kwa the seventh run na bado uko profitable, you can wait for recovery alafu utoke ASAP. So kama unafika kwa the seventh run na uko on profit my G, usijaribu kupita hapo hivyo juu mambo inaweza enda sengemnenge. Sasa so let's go to another volatility. Hii inaonekana imesha change, lazima ijipe. Let's go to the top. Yep, checking in. Anaitwa Bon Kioko. How do you do my G? I really hope you're doing good. Mimi pia niko safi, mambo iko murwa zaidi. Tuko na Stubborn. Stubborn ni aje? Stubborn, how do you do my G? Jana niliona ulikuwa unazikamua tu mdogo mdogo. I'm wishing you all the best for this amazing live. Eh? Ama mlipe live basi, ama mlipe live basi kama I'm like we are 58 only. Hey. Aya, likes wacheni hizo ya waambie Jere. Naona kila kitu alright. Watu 50 like. Kila mtu alike. Kila mtu alike, kila mtu alike, kila mtu alike. Unaona vile wasee wanalalamika kama mlike the video, watu wa like. Watu wa like the live stream. Watu wa like the live stream ndo pia motivation ikue on top. Kuna msee ana suggest kama mlike the live stream tu, mkuwe mnalipia kuingia. So ni nyinyi mchoose between ku like the live stream ama tuweke hizi live trading zikuwe premium. Kulike ni bure actually. So tuende kwa another one. Tuende kwa another volatility tuone vile mambo itakuwa. And currently but then iko kwa 25 index. It's still a plain index and most probably naona mambo iko tu sawa. Ama what do you think about this? What do you think about this? Hapa hivi kwa 25 index. 25 index mnaweza ichambua tu. Hii 7 inachoma.
Hapo hivyo 25 index 7 inachoma. Let's go to another volatility tuone vile mambo itakuwa. Na in case uko na volatility iko sawa, unaweza nichanua hapo hivyo teketeke ni check. Haya, kuna msee anasema tuende V100. Hebu nione hiyo V100. Eh, hii ni gani? Hii ni V50 my G. Ah, win rate hapo hivyo ni noma. Kuna vile tunaweza execute nayo. Watu wa like video, it won't cost you anything. Yeah, that's true. So kuna msee anasema sijui kama ni mimi naona 15 1S odd. Hebu tukuonee basi kama huyo ni poa. Hebu tujaribu kukuonea tuone kama mambo iko best hapo hivyo. Aya, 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 aya. Do you have any supporting digit? Juu si unaona hapa hivi the least appearing digit, ha? Ama the least appearing pairs, moja iko kwa odd. Na tulisema kama unataka kutake entry points from market inakaa hivi. Kumbuka by default ama kwa ile strategy yetu unafaa ku make sure the least appearing digits, the red and the yellow, zote zinafaa kuwa kwa even. But in case upate moja kwa odd na unataka kuexecute, unafaa ku make sure kuna supporting digit, of which supporting digit utaipata hapa hivi kwa odds, at least kukuwe na 3 11% plus. And currently, as you can see, we only have some 2 11%. So hapo hivyo ni tricky kiasi. Maybe we go to the next volatility. So kuna msee anasema 25 1S even. I hope mmelearn something from that explanation, by the way. Mkuu, ni kama mmenisambazia homa. Mimi nimeamkia na homa ajabu, lakini nakunywa kon. Hey. Hiyo homa karibu inimalize, my G. Hey! Kama homa inakushika January, ai. Ai, my G. Hiyo nayo ni like ni mbaya. Eh, ni mbaya, my G. Homa imenishika juzi nikakuwa hata sijifeel, eh? Na nikaanza hallucinations, ni kama mtu amepiga vitu bada. So this is 25 1S. This is 25 1S na mambo iko best. Hii homa ya hii January bana inaleta hallucination. So mkuwe makini sana. Eh, inaleta hallucination. So this is 25 1S. This is 25 1S. This is 25 1S. Sijui ni homa ama ni COVID ingine imeingia. 25 1S even. Na mambo iko fully checked. As you can see, we have 4, we have 6 and we have 8 as the most appearing numbers, na zote zina approach or even ziko above 11%. And our entry point trigger tutakuwa tunaichukulia hapa hivi kwa digit 7, the least appearing odd number among all our digits. Sasa so mtu wangu, kama best yako hayuko hapa hivi, he is really missing a lot. Simply juu haujamnotify that tuko live. Haya, tuende kwa 25 1S, bot ni CMV Pro, site ndio hii hapa hivi inaitwa dbotspace.site. Haya, tuende kwa 25 1S, kuja hapo hivyo finye 25 1S, hiyo design. And then we're going for even contract type, weka even hiyo design. Haya, naona bado stake yangu ibaki 1.4 until I get to a good number. So it's 25 1S, na since it's 1S hapa hivi, si unajua kwa duration ticks lazima uongeze kidogo zikuwe 2 ndio to lower the speed, mambo ikuwe murwa zaidi. So that's it. Na hizo ndo configurations. You can just have a copy ama upige screenshot. It's a 25 1S even. Alafu sasa stake mimi nimeweka 1.4. Alafu sasa duration ticks nimeweka 2 since it's a 1S index. Na kwa 1S index tulisema inakuwaga so fast. So you have to kutafuta vile unaweza slow down. Sasa so our entry point trigger iko hapa hivi kwa 7. My entry point trigger currently iko hapa hivi kwa digit 7. So once digit 7 is picked, unangoja within the next 3 ticks ipick any random even number apart from the blue bar, unaingia ASAP. Sasa sijui kama hapo hivi tumeelewana. So 7 unangoja ya pia hapa hivi, alafu any random even number apart from 4 and 8. So unaweza choose 6, unaweza choose 0, 2, hizo ziko tu sawa. So let's see, let's do this practically. Blue bar saa iko hapo hivi kwa hizi mbili, but ikishift tunaweza ingia na hizi zenye zitakuwa. So let's do this. Kidole ready kwa run, my G. I hope mmesha copy. So kila mtu ako ready. Aya, kila mtu standby mode. Ha? Standby mode. Ingia hapo hivyo kwa tool yako. Let's wait for the entry point trigger. 7 ikuwe picked, alafu random even apart from the blue bars. So let's do this. Hiyo ni 0. Kidole ready kwa run. Hiyo ni 6, my G. Hiyo ni 1. Hiyo ni 0. Hiyo ni 6. Hiyo ni 3. Na ngoja 7. Hiyo ni 8. Hiyo ni 5. Hiyo ni 4. Hiyo ni 0. Hiyo ni 9. Oh my God. Na ngoja 7. Na ngoja 7 bado. Na ngoja 7 bado haijaguzwa. That's 9. That's 7 ndo hiyo, so random even ndo hiyo 8. So finya run right now and really hope for the best from these. Nimeshaanza kurun the bot, by the way, and I'm really hoping mambo itakuwa best hapa hivi. So far niko positive 1.20. Songa tu mdogo mdogo, loss kidogo, but I'm hoping for a recovery fanye mambo yake. So far niko on 2.40 na naendelea kupanda tu mdogo mdogo, loss kidogo.
Aya, another loss kidogo hapo hivyo. We are hoping for recovery ifanye mambo yake. Aya, and then once we recover mambo inakuwa best. Ndio hiyo actually tumesha hit target ya 3 point something dollars and so far so good. Ndio hiyo hapo hivyo in exactly some 8 runs tumepata some 3 wins, 5 losses. Cumulatively tumesha secure some 3.74. Tumesha secure some 3.74. Na hizo ni madolari na mambo iko murwa zaidi. So how much have you secured so far? How much have you secured so far? 3 inachoma, so usijaribu kuingia nayo. Kuna Morel ameshapiga some 3.03. Congratulations my G. Nani mwingine hapo hivyo amesecure kakitu? Mimi nimesecure kidogo. 3 imeharibu, yani naona imeharibu, so siwezi ingia tena. Hiyo imeshaharibu. Actually inaweza leta some serious fluctuations, huh? So just wachana nayo, tuende kwa another volatility maybe. How much have you secured? Huh? Oh my God, tuko na Paul Masinde anasema ashapiga some 16.92 na zote zimekuwa 4 back to back clean runs. Congratulations. Congratulations my G. Tuko na Mark Ben ameshapiga some $2. Tuko na Dominic Wambua ameshapiga some $2.58. Tuko na Teresia Gitau ameshapiga some $2.39. Tuko na Nicholas Kioko ama ukipenda Mommy's Girl ameshapiga some $3.4. Tuko na Danny Rains ameshapiga $12. Wewe, eh? Tuko na Elisha Rotich ameshapiga some 5. Tuko na Ephantus Wanyoike ameshapiga some 3 plus, eh? Na hizo ni ma $3 my G. Like hizo zote unasikia hapo hivyo ni 3, like ni madolari. Hizo hakuna Kenyan shillings. Hizo ni madolari my G. Ukisikia mtu amesema ame pocket something like $3, that means ame pocket over 400 Kenyan shillings. Ukisikia mtu amesema ame pocket something like $16, that means ame pocket like hiyo ni over 16 ni over 2000 Kenya shillings actually, by just a click of a button, as long as conditions iko fully checked. Tuko na Vivian. Congratulations Vivian, ameshapiga some $3. Aya, mkuu, tumekuwa kwa blackout huku. What do you mean my G? Mmekuwa kwa blackout aje? Rudia settings. Settings ndio hizo. Ukitaka kuona kila kitu vizuri, Mr. Detail by the ni aje? Happy New Year. So ukitaka kuona kila kitu vizuri, kimbia pale hivyo kwa YouTube. Jina oh, ni KPLC. Ah, manze iza jo. Iza jo. Wacha tuone. Wacha tuwish mambo yenu itakuwa best hapo hivyo na mtatu join. So kama maybe kuna shida ya stima, kuna shida ya something like network as well, make sure kwanza imesettle, usianze kufanya mambo yako hapo hivyo na network yako maybe ni mbaya. Unaweza jipata mambo imekupeleka bad. So let's go pale hivyo kwa YouTube saa hii, jina ni Greenprint FX, ndio tuendelee hapo hivyo ku execute. So how much? Nimeshika 6 USD but losses karibu initoe. Ai, maji, as long as umetoka na kakitu, mambo iko fiti. Congratulations for not giving up. Aya, tuko na nani? Tuko na Elisha Rotich anasema pale TikTok network ilikuwa inanisumbua kidogo, but saa hizi YouTube iko fiti vile inafaa my G. Duration ticks alright, duration ticks ukiwa kwa 1S weka 2 kama unatumia dbotspace.site. Ukiwa kwa 1S weka 2. Ukiwa kwa plain index wacha ikiwa 1. Sasa sawa. So let's look, si hapa hivi naona mtu wangu imeshift direct right from even. Sasa nataka to trade order. You can see we have digit 3, we have 5 and we have 9. Sijui kama ni mimi naona hivyo peke yangu. Like hii soko imetoka direct kwa even. Sasa hii inataka tu trade kwa order. Sijui kama mnacheki. Ni mimi naona hizo signs peke yangu ama tuko wengi? Ni mimi naona hizo signs za order peke yangu ama tuko wengi? Saa hii naona imesha meet za order actually. Ni vile tu 4 inasumbua kidogo, but you're hoping mambo itaingiana. Sijui kama tuko wengi mnaona hiyo kitu. Mnaona hiyo kitu kweli ama niko peke yangu? Are you seeing what I'm seeing? Right from even inataka tuingie kwa odd ASAP. Sijui kama mnacheki, but for now let me go maybe to another volatility. Let me just go to another volatility maybe tuone vile mambo itakuwa. Hii kuna vile inasumbua, 4 inaweza tufanyia mbaya. So wacha tuanze kuchambua tu polepole. So ukipata volatility iko sawa, you can just tell us. Ndio tuende hapo hivyo to confirm and then to execute. Ukipata volatility iko best, just do your things mtu wangu, just do your thing, tuambie. Haya, tuingie hapo hivyo tuchambue, tuone kama iko sawa, tuna execute. Kama iko sawa bado tunaipea time. So let's see, hiyo ni 25 index. We have 2 and you have 3, normal. Let's go to another volatility. Hiyo ni 25 index. Haya, naona Nicholas Theuri ni aje my G anasema Tuende kwa 100. Kuna msee alikuwa anatuambia na panic. Ulikuwa ni wewe Nicholas Theuri. So far unaenda aje? Hebu tuambie hapo hivyo chini. Kuna mtu tukianza hii live alituambia yeye ana panic. Ah ah, hii ni noma my G. Hapa hivi kwa 100 index ni noma my G. Order haiwezi ingiana. Si unaona 8 inachoma. So maybe tuende kwa another volatility and yeah. Mdogo mdogo tu bila pressure. Haya, mdogo mdogo bila pressure. Wacha tuone. That's 8 and 9 bado. Haya, so kama uko na volatility iko checked, unaweza tuchanua hapo hivyo teketeke. Ndio tuone vile mambo iko. Hapo hivyo nayo bado. Hey, kwani 51S, hebu tuone hiyo 51S iko aje. Alafu tulisema kwa hizi 1S mimi niko on positive. Congratulations my G. Hakuna cha kuigiza baridi hapa hivi mtu wangu. La Darkchild ni aje na kucheki, thanks so much for the update. Anasema tuingie pale hivyo kwa 51S. Naona mambo iko best actually, and we'll be taking 5 as our entry point trigger. So without much ado, let's go right now straight to volatility 51S, and it's 51S even. Na usisahau kuchange number of ticks. So it's 51S hiyo design, and then we're going for even hiyo design 51S even. Usisahau kuchange number of ticks to 2 since we are on 1S. So kuja hapo hivi weka 51S hiyo design. Haya, hapo hivi kwa contract type weka even hiyo design. Alafu since account imesha grow grow kidogo, si wacha ni increase by the aka kanini, wacha niweke at least 1.6 as my stake, iko tu sawa. Haya, stake ya pili niweke 1.6, iko tu sawa. Ndio sasa take profit niweke times 2 of my stake, which is 3.2 dolari, iko tu sawa hiyo design, si ndio? So martingale as 1.2 and then duration ticks as 2 since tuko wa 1S, volatility 51S. The 1S unafaa kuweka number of duration ticks as 2 ndio mambo ikuwe murwa zaidi. So tuendelee ama tusiendelee? Currently I'm just waiting for my entry to point trigger. It's 9 na ni mbaya mtu wangu. 9 ndio tunangoja hapo hivi ikuwe picked, and once it's picked, unaona 9 kishaguzwa hapo hivi na hii tick pointer. Once 9 is picked hapo hivi, tunangoja within the next 3 ticks. Ikiguza any random even number apart from the blue bar. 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 Hebu tuone kwanza mnasema rat na start and trade options ni mmeseta aje? I hope mmeona. Target for today ni ngapi boss? Back to back target yangu ni 250 right from 18. Aya, mimi za 1S hunipeleka Shakahola, haina haja uexecute Nicholas Theuri kama unaogopa. So far so bad. So far so bad. 3 imeleta kierere. So far so bad. 3 hapo hivi imechoma. Sijui kama mnacheki. So far hapo hivyo so bad, 3 imechoma. Maybe we can go to another volatility. Hiyo nayo hatuwezi execute nayo. Naicheki mtu wangu. Msidhani sioni. Hiyo naionea 18. Hiyo mtu wangu naionea 18. Siwezi execute hata kidogo kama kuna any of the digits yenye inachoma. Huwa nangoja zinatulia and then tunaendelea. So hiyo imeshachoma. Mkundo wa kuingia nimechelewa ama Roxy G? Uko late na some 38 minutes, but you are not that late. Juu tulianza 18 na sasa tuko kwa 25 USD peke yake. So that means hata tutapiga runs mingi. So let's see. Leteni another volatility. Hii ni gani? 51S. 3 ilikuwa imeharibu but naona ime give up. Ah, ndo hii imeleta noma tena. Thanks so much. And let's see, let's see. Let's see, let's see, let's see, let's see, let's see, let's see, let's see. Wacha tuipe time tuone kama itaingiana. Na in case kuna volatility ingine by the way unichanue teke teke. Hii account lazima ilale kwa 250 ama 200 plus. Haya, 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 haya. V10 even, hiyo V10 inakaa aje? Hebu nione. V10 imeharibika. Ah, ndo naenda huko mtu wangu. Kumbe imeshaharibika. Haya, uko na ingine basi tupe ingine. Kama uko na any other volatility, tabu configurations tuone. Fellow, uko YouTube live kweli? Kama uko YouTube live utaona kila kitu. 25 index, hebu tuone hiyo inasema 25 index. Ah, 2 inachoma hapo hivyo kwa 25 index 2 inachoma vibaya sana. Alafu mtu wangu kama uko live hapo hivi kwa YouTube, kitu ya kwanza kuja hapa hivi, unaona hapa hivi kwa like. Kuja hapa hivi like the live stream. Naona tuko na only 38 likes, so zinafaa kuwa even more. Kuja hapa hivi uweke thumbs up, utafinya ka like icon hivyo. Ufinye hiyo like hiyo design ndio mambo ikuwe murwa zaidi. Sasa so make sure kama unani watch live hapa hivi kwa YouTube umefinya hiyo thumbs up, like the live stream. Sasa naona tuko 39 Like the live stream. Like the live stream. Weka thumbs up. Weka thumbs up hapo hivyo tufike a good number. Hata kama tutafika kwa 60 likes, manze zitakuwa best. Since tuko more than 60, watu more than 60 wako live pale hivyo kwa YouTube. Itakuwa poa kama kila mtu atalike. Actually hakuna kitu itakucost, si ndio? So let's go back to our tool tuone. Aya, mko na volatility iko sawa. Configurations bado sijaweka since sijapata volatility iko sawa. 50 index. Hebu tuone hiyo 50 index mnasema. Ndo hizi configurations zangu, but configurations zangu ndo hizo, but usiweke hizo exactly size since sijapata volatility iko best. Hebu nione. 50 index odd, hiyo ni 50 index, 4 inaharibu. 25 index, hizi mnanipea ni kama bana zinaharibikia kwa njia. So let's see, let's see, let's see. Hiyo ni 25 index. How is it? 3 7. Aya, 2 si nime hapo hivyo 2 nayo inaharibu. 2 inachoma vibaya sana. Let's go to another volatility maybe. Aya, umake sure hakuna any digit yenye iko on the opposite side inakaribia yenye unataka kupredict. Sasa so let's see 91S iko aje nayo, acha tuone. Aya, that's 1, that's 3, 6 inachoma. Sijui kama unaona 6, 6 iko na 11.2. 6 inakaribia hizi digits zetu na iko opposite. So hapo hivyo nayo ni noma. Aya, mulete another volatility basi bila kuharibu time. Alafu nataka tufanye kufinya hour. Unajua it's been long manze. Hii mwaka hata sijui kama tumekuwa serious na kufinya hour. So kwa volatility yenye tunapata mambo iko sawa, we'll do a kufinya hour nayo, eh? Sijui kama unajua kufinya hour ni gani. Tutafanya kufinya hour nayo. Tuone at least kama tutatoka na some 100 USD instant within the next few intervals kupitia kufinya hour. So let me see. Tuko na 25 1S, sijui mambo iko sawa ama ni mimi naona vitu zangu. 25 1S mambo iko sawa, but 9 9 nachoma. Mko na volatility iko sawa kweli watu wangu? Hebu mconfirm teke teke before nipate yenye tunafanya kufinya hour nayo. Kama unani watch live kwa YouTube ama pia kwa TikTok, you can suggest. Kama uko na volatility iko best ama conditions zake ziko already checked, you can tell us. Unaweza tuambia hapo hivyo to check out, tuone vile mambo iko. That's 6, that's 3, that's 8. Hiyo nayo ni noma mtu wangu, hiyo ni mbaya. Hapo hivyo nayo ni mbaya. Let me go to the next one. Haya, let me go to the next one tuone vile mambo iko. 15 1S sawa sawa, nakimbia hapo hivyo within the shortest time possible, and I'm hoping that mambo iko pretty good. So let me see, hiyo ni 15 1S loading 4 9 9 inachoma my G. 9, huyo ni nani ama suggest hiyo by the way? Brian Kumalo. Kumalo hapo hivyo mtu wangu ni noma. Sijui unatumia strategy gani, but I think unafaa kutumia hizo strategies zetu, unafaa kuzipitia ndio uelewe vizuri what we normally consider during our execution. And right now I have 25 1S. We can all rush to 25 1S. Kila mtu achukue CMV Pro yake, utaipata kwa dbotspace.site. Enda kwa 25 1S hiyo design, alafu uweke volatility 25 1S even, volatility 25 1S even, volatility 25 1S, kuja hapa uweke 25 1S. Actually ndo nitafanya kufinya hour nayo 25 1S even, and then number of ticks bado ni 2 since it's 1S. Sasa so kila mtu aseti hiyo haraka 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 wakuu. Hizo ndo configurations kwa wale fellow. I think unaona kila kitu yenye nimesha configure right now. You can have a screenshot before I change. What do you mean? Yeah, before you change, wacha to execute. But tuko na 0, tuko na 6 na tuko na 8. Entry point trigger ni 1. So let's wait for 1 hapa hivi appear. Ready, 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 ready. Let's do this. Kila mtu ready, kila mtu ready. It's 25 1S even. It's 25 1S even. Kila mtu ready. Alright, kidole ready kwa run. Let's do this. 1 ndo hiyo. Entry point trigger, hiyo tungeingia but sijaingia. Wacha ningoje tena 1. Hiyo imenipita na naona ina favor sana mostly even. Ndio hiyo 1. So ikiguza random even, ndio hiyo imeguza 8. Finya run and really hope for the best. Another one ndio hii imetoka kwa 1. Aya, imeenda kwa 4, unaweza ingia bado and really hope for the best from the same. So far so good, tuko on 1.37. Tunasonga tu mdogo mdogo, 2.72. Tunasonga tu mdogo mdogo and then 1.12, fluctuations kidogo, but we're really hoping for recovery ifanyike. What might be wrong? Let's see. Ndio hiyo tumesha hit our target. 4.4, 4.14 mtu wangu already secured. So unakuja hapo hivi una click OK, una stop the bot, na kama conditions bado ziko fully checked unarudi. Tumesema mtu wangu, since conditions ziko fully checked hapa hivi, lazima tufinye kufinya ama tufanye kufinya hour nayo. Na kwa wale hawajui kufinya hour ni kuexecute back to back. Ukihit target una reset ama una refresh your results hiyo design, and then bado unarudi unangoja another entry point timing which is 1. So kidole ready kwa run.
Let's do this, let's do this. Vipi bro, ndo kuingia, karibu sana. Let's do this. Anaitwa Peter Chalo. How do you do, my G? So let's wait for one. Let's wait for one. It's kufinya hour. It's kufinya time. So I'm waiting for one right now. I'm waiting for one. Nataka at least nitoke hata kama ni $50 nitoke nazo on profit hapa hivi. That's zero. Tungoje one. That's eight. That's zero. That's seven, my G. That's one. So random even apart from the blue bar, hiyo ni five, hiyo ni one tena. Random even ndo hiyo two. So finya run, my G, and really hope for the best from the same as well. Runs ni kidogo za mkulima mdogo, and once you hit your target, my G, unajitoa. Hiyo ni 1.37. Mambo inachemka. 2.72. Mambo inache ala. Ndo hiyo, my G. Mkuu, I think we are not using the same entry since naona you are skipping some entries na uingii immediately on the first even. Ikinipita mtu wangu siwezi kimbiza, of course. Naingiaga na yenye nimepata on point. Unajua man is to error. So unaweza jipata nimejaribu kuingia na moja but ikakuwa so fast. So naweza achana nayo niingie na the next one yenye nita capture on point and that's it. So far so good. Sijui kama tuko pamoja. Ukiexecute unatuambia. Boni Kamangu ni aje? We fanya mambo. Entry point as long as unaipata. Ndio nimekuingia mkuu Ruth Dania, karibu sana. So this is it, another that, hey! Hizo tumepiga back to back. So hiyo ni 4 runs, nimepata 3 wins and single loss. So far tumefika kwa 34.11. So tuna reset. It is kufinya time. So hapa hivi nayo hakuna huruma mtu wangu. Tunawafinyilia kwa ukuta hadi mambo ikue best. Wengine tunaingia tunapata wa, but we keep pushing. 12 USD kengine locked. Congratulations. Let me wait for the next one. One, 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 one ikuja hapa hivi ikuwe picked. One. Kufinya time. It's kufinya time. But kama unajua hujaivia executions, kama unajua hujaivia executions, ah? Kama unajua hujaivia executions, usijaribu kuingia na kufinya time. Wenda tu na pace yako, tutapatana kwa the moon. Aya, let's wait for one. Ndio hiyo one. Random even apart from six. Hiyo imenipita. Let me wait for the next one. Shida yangu ni kuongea sana. Aya, that's two, that's six. Na ngoja random even apart from six. Once imeguza one. Ndio hiyo one. So ndio hiyo six, ndio hiyo two. Finya run. Finya kitu, my G. Finya kitu, my G, tupatane kwa the top. Finya kitu, my G, tupatane kwa the moon. Runs ni kidogo za mkulima mdogo. And once you hit the target, unajitoa ASAP. So finya kitu tupatane kwa the target. And so far so good, tuko on positive 1.53. Ka negative kidogo, but you are hoping for a recovery, fanya mambo yake. 2.90, tunasonga tu mdogo mdogo. 1.30, tunasonga tu mdogo mdogo. Target hit. Na ndio hiyo another target 4.27. Hey! Kuna msee Morel anasema ashapiga some $10. Makofi. Ebu we kama unajua una execute na mimi hapo hivyo niambie how much have you secured so far? Ni wapi naweza pata strategies za other markets like over and under? Utazipata hapa hivi kwa dbotspace.site, kuna icon ya strategies 6 lots. Teresia Gitau, makofi, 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 makofi. 5 imeharibu mkuu. 5 inaharibu aje? Hakuna vile 5 inaharibu. 5 is our entry point trigger. 5 is our entry point trigger currently. 9 mkuu, 9 iko na nini? 9 iko tu sawa ama una, oh, umesecure 9. Brian Kumalu anasema amepiga plus 5. Mark amepiga plus 8. Bado nataka tuendelee. Elisha Rotich ameshapiga some $9 na mambo iko best. How much have you secured so far, my G's? How much have you secured so far? So let me stop. And as you can see hapo hivyo mambo ilikuwa best. Although kumekuwa na some fluctuations hapa hivi nyuma, but we've managed. Tumemanage kunini kurecover and so far tuko on positive 4.27 na ndio hiyo mtu wangu niko na 38.38. So nakuja hapa hivi I reset na narudi tena bado. Anaitwa Cynthia Chebet ameshapiga some $20. Tuko na Vesli Masinde ameshapiga some $5. Hey! Tuko na Kip Ngeno ameshapiga some $12. Tuko na Roxy G ameshafinya some $22 na bado mimi sijamaliza. Let me just have some next executions. Wacha nipige zingine hapo hivyo. Entry point bado ni 1. The least appearing, by the way, the red bar haiwezi haribu soko. Zenye unaweza sema zimeharibu maybe either blue bar ikishift to odd number ama the green bar ikishift to odd number. But the red bar ikishift from one odd to the other, hiyo nayo haiwezi haribu. Utatumia bado the odd number yenye hiyo one iko in. Sijui kama tumeelewana. So let me wait for another one. Entry point trigger on one. So ndo hiyo random even apart from 6. So sawa. So kidole ready kwa run. You already know how we do it. Aya, so kidole ready kwa run, tungoja 1 hapa hivi. Alafu random even apart from 6. Aya, ndo hiyo 0, ndo hiyo 5, ndo hiyo 1. So random even ndo hiyo 4, finya kitu mtu wangu. Another execution. Ehe, ya kwanza iko profit.
Ya pili imepiga loss kidogo, but really hoping for a inaitwa aje, recovery ifanyike, since naona conditions iko fully checked. 2.77 already, tunaendelea mdogo mdogo, and then another TP hit. So far I think tuko kwa over $40. Ama mnaona aje? We click on okay. Yeah, tushafika 42 actually, ndio hiyo 42.50, and right from tulianzia 18. So far so good, tunapanda. Hiyo ni 4.12. How much have you secured? Tukaona second Yuma ameshapiga some $3 9. Sasa we moto vile inafaa, my G, unazipiga back to back, na so far tuko na support, tuko na support ya 0, tuko na support ya 6, tuko na support ya 8. Hizo zote ni the most appearing events, so most probably hata hapa hivi mtu wangu ukimiss the entry point lazima uko on profit. Elisha ameshapiga some 15. Teresia Gitau ameshapiga some $9. Hey, Eric Kariuki anasema ndo anaingia sasa hivi. Nionyeshe vile nitaset bot, haina noma. Roxy G ameshapiga some 5.25. Alright, let me reset my results. Aya, tuko kwa 42.50. Hizo ndo configurations za bot yangu. You can have a look. You can have a screenshot. Na uset yako hiyo design. Mark Bowen ameshapiga some $7. Congratulations my G. We wenye mna secure kakitu na watu wangu wa TikTok. Sijui kama tuko pamoja ama hatuko pamoja. Hebu mniambie hapo hivyo, nyinyi mna secure ngapi? Mmepata ngapi so far? How much have you secured? I really hope mmesha copy vitu. This is CMV Pro actually, and it's 25 1S even. Alafu usisahau kuweka number of duration ticks as 2 ndio avoid unnecessary fluctuations, na hizo zina appear ama zinaokaa kwa 1S. Hey! Kuna mjamaa anaitwa Felo hapo hivyo anafanya kazi moja murwa zaidi. Tulisema mtu akiingia na like live, yeah, that's it. So far tuko kwa 51. So let's get to 60 likes. By this sijaipata like 60, imagine, tangu niingia hapa hivi kwa YouTube. So make sure ukiingia unakuja hapa hivi, unaona hapa hivi kuna thumbs up. Like the live stream, finya like. At least tufike 60 plus likes, my G. Sijaipata likes 60, just imagine. So finya like, finya like, finya like, finya like, like the live stream. Sijasema mfinya hapa hivi kwa hii, ah ah. Msifinye hii ka love emoji yaka. Hii huku hivi si kama huko hivyo kwa TikTok. Hapa hivi mambo ni different. Unafinya E thumbs up. Hivi ina E yenye inakaaga hivi. Yenye inakaaga hivi dole. Hiyo inakaaga hivi dole. So kuja hapa hivi ufinye hiyo like yenye inakaa hivi. Usifinye hizi loves zenye ziko hapa hivi. Hizi ni ma reactions. Mimi sitaki hizi reactions. Nataka tufinye hapa hivi. Na naona mnaendelea kufinya bado. Unaona? Hey, finya hiyo, finya hiyo tufike 60 nifurahie, my G. Alright, let me go back to the dbotspace.site. Aya, ningoja another entry point trigger. Aya, kidole ready kwa run. Bado entry point trigger ni 1. Ni aje mkuu Lazarus Masinde, niko fiti. Hey, na kwani Masinde leo mko wangapi? Naona Masinde kama tatu. Leo nimeona Masinde kama watatu hivi. So tulisema mtu akiingia. Yeah. So let me wait for one. Let me wait for one. My entry point trigger. Let me wait for my entry point trigger currently, which is 1. Let me wait for my entry point trigger, which is currently at 1. Conditions ziko aje? Ziko best kwa 25 1S even. Mambo iko sawa. Entry point trigger wacha ikuwe 1. Alafu entry point ama utaingia, let me just show you, know you one. So utaingia, hey, how do I put it? Nimekuwa overexcited. So ikipata 1, hii tick pointer ikiguza 1, utangoja within the next 3 ticks iguze any random even number apart from the blue bar. Na si unaona blue bar iko kwa 8. So hapa hivi ni uangalie, ukiona 1 unaweka kidole ready kwa run. Right from 1 uangalie within the next 3 ticks ikiguza any random even digit. Hiyo ni jina kubwa mfuko ndio. Hey. Alright, haina pressure, my G. Nitakuwa wasee ni wengi hapa hivi wanaitwa Masinde, kuna wewe, kuna na kuna wengine karibu wawili nimeona so far. So let me wait, kidole ready kwa run 1 and then random even apart from 8 unaingia. Sasa so wacha tuone. Aya, so far tuko 58 likes. Congratulations. Tuendelee. I wonder hiyo hapo hivyo ningeingia but sijaingia. Let me wait for another one. Hiyo ni 0. Hiyo ni 9. Kidole ready kwa run 7. Aya, 6 8 9 5 6, aya 0 7, nangoja 1 0, aya 7 again, 0 1, and then random even apart from 8. Hiyo ni 1 tena, 6 ndio hiyo. So finya run. Finya kitu, my G, and really hope for the best from this. Hey! Mkuu plus 5.08, congratulations my G. Mimi hapo hivyo nimeshaanza na nimeanza na positive but nikapiga negative kidogo hapo hivyo, but I'm really hoping for recovery fanya mambo yake within the shortest time possible. So once I hit the target, najitoa, naingia tena, tunaendelea kuflip tu mdogo mdogo bila pressure, si ndio? Na hapa hivi mtu wangu usiweke pressure na mtu yoyote. Kila mtu anaenda na pace yake. Kama pace yako ni ya kupata something like $5, iko tu sawa. Piga 5. Ai!
Oh my God. Shit. Hapa hivi nishapiga zingine moto. So far account yetu imeshafika kwa 54.99 na bado tunasonga, my G. Bado tunasonga. Haya, ticks kwa wenye anauliza ni 2 ticks. Bado tunasonga, tuko 54.99. Hapo hivyo nayo tumevuna massively. So let me get another one. One ndo hiyo random even apart from zero currently. Mkudi bot sasa kwa Chrome haileti. Unaweza angalia kwa Brave. Sijui mbona hazikujangi. We have some problems. Sijui mbona Google search engine zangu za sites zangu hazikujangi, but you can check it out kwa browser inaitwa Brave, B R A V E. Just check it out right now. So let's wait for one. Let's wait, wait. Don't execute right now. Tumekuwa kufinya hawa ndio, but kuna maadui wameingia hapa hivi. We have got some enemies. We have 7 and we have 3. Hizo ni ma enemy wamekuja kutuharibia progress na tunaweza stop. This is 3 and this is 7. Wamekuja kutuharibia progress hapa hivi. Na mambo ni mbaya mtu wangu, ni mbaya, ni mbaya. Hapo hivyo tumejaribu to, and we have secured by the right from I think tulikuwa 20s ama that is. Hiyo kufinya hour imetufikisha kwa 54.99 na mambo iko tu sawa. So ni mbaya saa hii usijaribu ku execute. 3 imeshachoma. So let me see how much have you secured so far kwa that amazing kufinya hour. Ticks ni ngapi? Green ni mbili kwa 1S, alafu kwa plain index unaweka tu moja. Hey fellow, ni aje? Yeah, still not there. What do you mean? Umeangalia kwa Brave? Alright, tumia .com basi. Kama .site haiko unaweza tumia .com, check it out. Aya, stake and stake W ni unaweza weka, tumia risk management calculator, my G. Kuja hapa hivi nimewekea kila kitu. Kuja hapo hivyo. Utaweka capital yako hapo hivyo, alafu uweke percentage yenye unataka kutumia kama stake yako. Kama unataka kutumia 2.5% as your stake, unakuja hapo hivyo unaweka. Let's say for example, si mimi so far niko na $54. So unaona niki risk 2.5% of my account, nafaa kuenda na only 1.35 USD as my stake na stake W. Ai, my G's. Guess what? Tumeshafika kwa 60 likes plus pale hivyo kwa YouTube. Amazing. Congratulations, my G. Naona mambo iko best. Hey, the numbers are overwhelming. Sijaipata mtu wangu mmeingia kwa hii YouTube yetu hiyo design. Tumezoea tu mdogo mdogo, but leo nayo naona mmeamua. Na so far so good, my G. So how much are you securing? Let me see right now. Kama uko hapo hivi, ai, fellow, kwani unatumia nini kulike, my G? Jamaa amelike hiyo video sijui right from 5K ama ni 6K. Sasa yako kwa 18K, 18.5K. Na hizo ni likes, my G's. What are you using, fellow? Ama umeautomate vitu hapo hivyo na hatujui. So let me see. Elisha Rotich ameshapiga some positive 8. Congratulations, my G. Nani mwingine hapo hivyo ame execute and how much have you secured so far? I wanna see. Kama ume execute hapo hivyo kufinya hour na sisi, hebu tuone how much have you secured so far. How much nitakupata pale di. Hey, haina pressure, my G. Haina pressure, my G. So let me see. Let me see, let me see, let me see, let me see. How much have you secured so far? I wanna see. Na watu wangu wa YouTube mniambie kama mnanipata loud and clear ama hamnipati. Juu kuna vile live chat hapo hivyo sioni ikienda. Leo try over and under mkiwa ina pressure. Tulisema over and under maybe tukue tunapiga tukimalizia kutrade since unajua growth yake inakuwaga tu mdogo mdogo, step by step. Hauwezi jipata umegrow account kidogo to massive amount ukitumia over and under since inakuwaga na less payouts. But unaweza malizia nayo ama upige tu nayo bila haraka. So leo ni over ehe. Aya, tuko na mkuu in terms of risk management, how percentage of my capital should I risk? You can just do 2.5 ama 5%. 10% wacha ibaki na mapros. Usi over risk. Risk 5% ama 2.5% bado iko tu sawa. Let me see. We have James Kibugi anasema from $2 sasa yako 5.5, 5.85. Leo lazima nichape. Mambo iko best. Let's see nani mwingine. Tuko na Vivian Wageshi Wambugu ameshapiga right from what do you mean? Vivian, umepiga ngapi? Hebu tuambie. Sioni vizuri. 15 to sijui TO0 what. Aya, tuko na Elisha Rotich hapo kwa kufinya hour lazima uwe na simu mbili ama lapi na simu simple, then tunasonga mdomo bila pressure, mdogo mdogo bila pressure. Yeah, that's it.
Bot setting na nachukua kwanza roll call. How much have you secured so far? How much have you secured so far? Na by the way, leo ndo nimepata the highest number of views hapa hivi kwa TikTok, kwa YouTube. Naona tuko na 70 live viewers plus, and we are hoping by the end of this month tutakuwa tunapiga hata more than 100 viewers, more than 150 or maybe more than 200, you never know. As long as mtu wangu mambo ni best. Na unajua, hebu tuone Mark ni aje. Hebu mlete kwanza results tuone. Hebu mlete results tuone. Leteni hizo results tucheki. How much have you secured? Austin. Aya, oh, Vivian anasema from 15 to 24. Austin Mwangi anasema 53.91 USD. Iko na nini? Umetoka ngapi ukapata ngapi? Ama umetoka ngapi ukafika ngapi? And ama umepata ngapi generally? Aya, so tuko na Fred Wanjohi ameshatoka from $30 to 40.24. Yangu tu ni kuclap since mnafanya an amazing work. Hatari sana. So is there any question before ni may proceed? Do you have any question right now? Do you have any question right now? And in case kuna any other volatility yenye iko sawa, you can just talk with us, talk to us right now. Hey, Elisha Rotisha anasema anatoka $5 to 25. Makofi, makofi, makofi. Austin ametoka 20 to 53.91. Eric Kariuki anauliza product martingale naweka ngapi? Unaweza weka 1 ama 1.2, iko tu sawa. Aya, so tuende kwa another volatility. In case upate volatility nyingine mambo yake iko best, unaweza kuchanua. But then mimi nimetoka kwa 18 from 5 to 11. Hiyo ni second humor. Congratulations my G, Nicholas Gio. We Nicholas Theuri, hebu tuambie umepata ngapi? Juu wewe ulikuwa umesema, Teresia Gitau anasema ametoka na $11 kwa kufinya hour. Congratulations. Let's meet at the top. So Theuri, wewe hujatuambia umepata ngapi so far. Let's go to 100 index yenye unasema. Tuone kama mambo iko sawa. Check 31S, sawa sawa. Conditions ya kuangalia market nitawaonyesha. Anaitwa Oluma. Olumas Angoa, Olumas Edismas. Hey, yes, sijaiona. So sijakuwa nikitrade, haina pressure. Oh, 1S haina pressure my G. Inaeleweka. So hapa hivi basi tuko na, you have this amazing 100 index. Ni aje mkuu Tycoon, mimi niko fiti sana labda we. So we have this amazing volatility 100 index. Boss, may you never lack. Be blessed bro. Nashukuru Elisha Rotich. Aya, so from 5 to 13, but kuna entry imenirudisha loss hadi 4. Hey! Sorry about that Alan Omosh. Anasema alikuwa amegrow right from 5 to 13, but kuna entry point yenye imemrudisha to 4.9. We are hoping for the best my G, na utarecover. Tufinye hour hapa kabla ichange, haina pressure. So tuko kwa plain index. Let's do this. Kila mtu aende pale hivyo kwa bot yake which is CMV Pro, utaipata kwa dbotspace.site. Ndio hiyo hapa hivi kwa wenye wanauliza the name of the site. Na sijui Crusher hajatoka ushago ama bado ako wapi. So tuko 100 index hiyo design and then tuna execute na, yeah, nimeona dark side, dark child nimeona 100 index even. So that's plain index. So number of nini pale usisahau kuchange. Aya, kuja nikuonyeshe. Aya, this is 100 index. Aya, sasa hapa hivi unaweka even. So hapa hivi kwa contract type, make sure iko kwa even. Aya, sasa hapa hivi kwa stake mtu wangu itabidi nipandishe kidogo since account yangu imesha grow grow. Naweka 2.5 which is almost 5% of my account. 2.5 hiyo design as well. Alafu sasa hapa hivi kwa take profits unajua nafaa kuwa $5 ama times 2 of your stake. Alafu sasa hapa hivi chini duration ticks una change to 1 since saa hii tuko on plain index. Usisahau kuchange hiyo. Right from 2 uweke 1 kwa plain index. Sasa sawa. So number of ticks watu waweke 1. Yeah, kila mtu ticks 1 1 1 1. Number of ticks 1. Number of ticks since ni plain index, kila mtu aweke 1. Number of ticks kwa plain index, kila mtu aweke 1. So let's wait currently, let's wait patiently for 5 ikuwe picked and then random even number apart from 8. Ikishaingia unafinya run. Sasa so let's do this practically. Let's wait for 5 right here. Kidole ready kwa run and I really hope for the best from this. Kila mtu tick pointer ama duration ticks 1. Kila mtu duration ticks 1. Hiyo ni 7. Tunangoja 5. Ndio hiyo. So random even apart from 8 unaingia. So hiyo ni 9, hiyo ni 5, our entry point trigger and then random even number apart from 8. Ndio hiyo tu. So finya run right now and let's meet at the top. So mimi nishaanza actually na ya kwanza hiyo nimeuma nje, but I'm hoping for a recovery fanye mambo yake. Na ndio hii imesha recover, tuko positive 2.15, tunasonga tu mdogo mdogo. Another negative ndio hiyo, but I'm hoping for a recovery since naona conditions bado ziko fully checked.
4.30 already in 8. Alafu ya mwisho kama mambo itakuwa best, TP already hit. As simple as that. So far so good. Hiyo ni 6.41. Ndio hiyo $6.41 already secured. Na ukiangalia vizuri mtu wangu, tumepiga only 5 executions ama 5 runs. Tukapata 3 wins na 2 losses, and so far so good, tuko kwa 61.40. So who does that? Who even does that? Who even does that? So how much have you secured? Mimi bado nataka kufinya tena. So let me reset my results. Nataka bado nifinye tena nione vile mambo itakuwa. It's 5. Hebu rudia hiyo entry, haina pressure. Morel ameshapiga some $7, congratulations. So the entry point iko hivi, unangoja the digit ama the tick pointer. Tick pointer si unaona ni aka kakitu kana move move. Unangoja kakikuja kwa 5. The least appearing odd number ndio inatumikaga kwa entry points za even kwa hii strategy yetu. So 5 ikisha kuwa picked, unangoja within the next 3 ticks ama within the next 3 tick movement. Tick movement ni movement yaka kakitu. So within the next 3 tick movements, ikiguza end random even digit apart from the blue bar, unaingia una run immediately and you hope for the best from these. Maximum number of runs ni 3 to 7. Ukifika hapo hivyo on profit unajitoa, but kama utafika kwa the 7th run na uko on profit, my G, urecover kwanza alafu ujitoe immediately. Usitarajia hata even more, sijui more profits back to back. Ukirecover unajitoa immediately. That is kama umeshapita kwa the 7th run. So let me do this. I hope umeshaelewa. Kidole tena ready kwa run kwa 5. Entry point trigger ni end random even apart from 2 and 8 since ndo ziko na blue bars saa hii. So acha tungoje 7, not 7 but 5 ndo hiyo. So random even ndo hiyo 4. So finya run tena and really hope for the best from these. Ya kwanza imeanza na profit 2.11. Ya pili imepiga negative but you're hoping for a recovery ifanyike since unaona conditions ziko fully checked. So hapa hivi nayo hufai kuingiza barida at all. Hapa hivi mtu wangu ni kupiga kutoka, kupiga kutoka, kupiga kutoka. And as long as you are on the positive side, mambo inakuwa best ajab. So far so good. Tuko on positive 4 by the way, ndio hiyo 4.87, tunasonga tu mdogo mdogo. And already tusha hit target. Ndio hiyo, as you can see, hiyo ni 6.98 secured. 6.98 secured. Hiyo ni TP tushapiga and so far so good. So let me reset. Niendelee tena. Account ishafika kwa 68.38. Aya, 5 tena, 5 tena, 7 inachoma. How about 7? Let me see. Yeah, 7, 7, 7, 7, 7. Thanks so much. Anaitwa Mark na tuko na Dominic. 7 naona imechoma. So kama huja execute my G, usi execute saa hii kwanza. Pay hiyo 7 time ipungue ama ifikirie vile itafanya, and then ikishaenda below 10 maybe we can think about what we'll do. Sasa so far so good. I hope you're securing something. Mimi right from 18 by the way, in 1 hour nishafika kwa 68.38. 7 is wasting my G. Yeah, 7 inaendelea kutengenezeka actually. 7 inaendelea kutengenezeka. Enyewe hii mwaka tunaenda kwa the moon. Vile inafaa my G plus 2. Aya, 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 aya. Mdogo mdogo tu. Hapa hivi imagine hakuna pressure hata kidogo. Tunapiga mdogo mdogo and once we get to the top, tunangojea huko hivyo kwa the moon. Hatuwezi fika kwa the moon atuache. Tunangojea huko hivyo kwa the moon. Aya. So James Kimbugi anasema niko 10.59 from $2.15. Congratulations my G. As long as risk management iko on top. Hapa hivi nayo lazima uvune kuvuna. So Dark Child, how do you do? Some $3. Hiyo iko fiti sana. So amesha secure some $3. Congratulations. Acha nipige funda la maji ndio mambo ikuwe murwa zaidi. Sauti si nisijipata sauti imepotea bana. Great. Amazing. Amazing. Excellent. So tuko hapa hivi, 3 imechoma. Kuna msee ameinsist tuende kwa 15 1S, hebu tuone iko aje. Hapo hivyo kuna digit imeshachoma. Natumia 0.35 stake. Haina pressure mtu wangu. Hapa hivi hatunaga pupa. Hata siwezi kuambia uende full margin. Sasa mbona nikwambie hivyo? Wewe unaenda na amount yenye una feel comfortable nayo. Hata kama uko na 1000 USD account na ujifeel unataka tu kustake na $1, hii iko tu sawa my G. As long as unalala on profits, mambo iko best. Sasa so siwezi weka pressure na anyone. You are the best mkuu, I appreciate Jose. Ndio kuingia. I hope I'm not late. Hey, Evelyn Nduku anasema ndo anaingia na ana hope that hayuko late. Okay, hauko late. Better late than never. Hauko late sana, but we have been live for the last 1 hour.
And so far tumegrow account rate from $18 to 68.38, mdogo mdogo kiwakulima wadogo. So yeah, kutrade wise ama kugrow wise ama kutrade wise huko late since bado tuko na some execution to go, but sasa tukiangalia time tuliingia uko late kiplan. So let's see. 9 inaharibu, 9 inachoma, 9 inachoma, 9 inachoma. So maybe tuende kwa another volatility. Bot ni gani? Inaitwa CMV Pro, the CMV Pro. Utaipata kwa dbotspace.site. Someone anaweza comment hapo hivyo juu dbotspace.site. Hii market iko sawa sana. Eh, hii umedelete tena Macben. Sijaona kitu ulikuwa umeandika. Haya, mlete volatility nyingine. Bring another volatility right now. Tukichukua break kidogo. Mlete volatility nyingine kidogo hapo hivyo tucheki vile mambo iko. Another volatility right now. I just want to see it. Nataka kucheki another volatility right now tuone vile mambo itakuwa. Let me have another volatility right now. Hii 9 kuna vile inachoma, so hatuwezi ingia nayo. Maybe tuipe time kwanza ichange and then we see. Let's see. So kama kuna volatility nyingine iko sawa, V75, let's see. Anaitwa Nicholas Theuri. How do you do, my G? How do you do? So let me see, how is it? 2 and 8. Hiyo iko aje? What do you think about that? 3. Sijui kama 3 unaiona. Hii 3 inakufanyia tu ma press ups hapo hivyo. Inakufanyia ma press up, inataka kukuja kukugonga. Yeah, inaitangwa aje hii hapa hivi juu hapa cut moja safi hujaiona. Ikuweke down. So jichunge na hii 3. Hii 3 ukiona inafanya fanya hivi mtu wangu, hiyo inataka kukufanya bad. So ogopa my G. So maybe tuende kwa another volatility and see. Maybe tuende kwa another volatility. Maybe tuende kwa another volatility. Leo nimefika Oscar Ouma. Haina pressure, karibu sana my G. May we meet at the top. May we all meet at the top. So acha niendelee ku search. Nione yenye iko sawa. So hiyo ni 3 na hiyo ni 4, 6 bado. Hiyo ni 75 index. Hebu tuone vile mambo iko. Hiyo ni 2 na hiyo ni 8. What do you think about this? Haya. Kila mtu sahi. Everybody right now tuende kwa 75 index. Everybody right now tuende kwa 75 index. Na ni 75 plain even. Sasa kila mtu sahi tuende kwa 75 index plain. We have 2, we have 6 and we have 8 as supporting digits. So kila mtu sahi tukimbie. Let me refresh my site since nilikuwa nimetoka kidogo. Tuweke hapo hivyo 75 index even without much ado, bila kuharibu time. Pasipo na kuharibu wakati, my good people, let's go to volatility 75 index and we executing on even, and the entry point trigger currently is at digit 1, ndo hii hapo hivi, the red bar ama the least appearing odd number. So let me do this. Tumesema ni volatility gani? 75 index. So kuja hapo hivi kwa na kwa wenye wameingia saa hii, bot yenye tunatumia iko kwa dbotspace.site hapo hivi. Unachukua bot inaitwa the CMV Pro, the Great CMV Pro, ndo hii hapo hivyo, the CMV Pro. Utaiload, ukuja hapo hivi uweke volatility 75 index hiyo design. Alafu sasa hapa hivi kwa contract type cheza na even hiyo design. Sasa kwa stake, my G, I think naweza pandisha niweke 3 as my stake hiyo design, but wewe usiingizwe na usipatwe na pressure uanze kupandisha your stake ovyo ovyo. Execute na yenye uko comfortable nayo. Sasa so my take profit kuja hapa hivi naweka 6 hiyo design, and then my duration ticks, is it a plain index? So inabaki 2 1 hiyo design. So right from there I'm waiting for my entry point trigger ikuwe picked, and then I do what I do my best. My entry point trigger currently is at digit 1. My entry point trigger currently is at digit 1. Kila mtu kidole ready kwa run. So kila mtu kidole ready kwa run. Once one is picked, unangoja random even number apart from the blue bar. Na unaona hii sikuchanganya, hii sikuchanganya. Hii 3 ni the third most appearing. So hii sikuchanganye sana. Hii sikuchanganye. Si unaona the most appearing ni gani? Ni 8 na 2. So let's wait patiently and really hope for the best. So unangoja 1 ikuwe picked, alafu random even number apart from 6, the blue bar currently. So let's see. Aya, hiyo ni 0. Aya, sasa ni 2. Aya, hiyo ni 8, tunangoja 1, kidole ready kwa run. Hiyo ni 4. Kila mtu kidole ready kwa run. Sasa sawa, hiyo ni 1. So ndo hiyo. So random even apart from 2, ndo hiyo 6. Finya kitu mtu wangu and really hope for the best from the same. So ya kwanza tumeshapiga profit 2.54. Ya pili tumeshapiga loss, tuko negative 0.46. So tuna hope for a quick recovery ifanyike since naona bado conditions iko fully checked. As you can see, hiyo ni 5.21 pole pole. 5 inataka aje? 3 inataka aje? Iko wapi hiyo 3? Ah, by the way, tushaita target ndo hiyo.
7.75 iko ndani. Aya, account yetu ishafika, let's click on okay ndo tuone account yetu ishafika 76. Na sasa minimum ya the other percentage inafaa kuwa ngapi? Kama umepata the volatility iko sawa. The minimum, what do you mean by the minimum? What do you mean by the minimum? Hapa hivi 3 hiyo nayo imeanza kuharibu. So tunaweza ipea time. Hii 3 ikiwa 10.7 hiyo ni red flag. Hiyo inataka kutupiga ngumi nyingine haijaionekana. Inataka kutupiga majembe hapo hivyo na sisi tunaionea mbali. Tunaionea 18 actually. So how much have you secured so far? I want to see right now. So you have Evelyn Duku. Weka conditions, nataka ku screenshot. Haina noma. Haina noma my G. Haya, hapa hivi nimepiga kakitu. Haya, wacha ni reset my previous executions ndo nipige zi. Haya, piga screenshot sasa ndo hizo. Sijui utapiga screenshot aje hivyo. Piga. Na harakisha bana. In count of 5 nataka upige screenshot. 5 4 3 2 1. Nice. So let's go to the next. If E3 kuna vile imeanza kuchoma. Roxy G anasema, mkuu, mi nisha hit TP in less than 30 minutes from 40 USD to 104. Mambo live, mambo live. We will meet you at the top. Na naona umeshafika kwa the moon, so wacha tukupate hapo hivyo kwa the moon. Sawa sawa. Congratulations by the way. So Austin Maingi anasema at 67.69 huyo ametoa account from 20. Congratulations. Let's meet at the top. Nani mwingine? Na kama hujanisubscribe, make sure umenisubscribe by the way. Kitu ya kwanza, kama uko hapa hivi live kwa hii YouTube na hujasubscribe, hujafinya subscribe button, my G, you are really missing a lot. Make sure umesubscribe na uka turn on the notification bell. Hii design kuja hapo hivyo finya subscription, subscribe alafu weke all, ndo wakati tunaingia live ukuwa unapata some live notification. So sawa. So currently so far so good. What do you mean, my G? Tuko na Dark Side, Dark Child, sorry. Nasema anapiga negative. Sasa nani huyu ananipigia? Ah, tuko live, si ndio? Aya, mambo iko live. Mkuu, leo sijaona signal alert yako ya kuingia live. Oh my God. Nilituma. Ziko hata status, hata kwa groups zangu zote ziko. Niko live YouTube, sijaona conditions, my G. Haina pressure. So we, hapo losses, what happened? Umepata ngapi? Dennis Bete, hebu tuambie. Haya, piga screenshot as well. Volatility 1S ticks ni mbili ya. Haya, kidole ready kwa run. Naona sasa zishatulia. Alafu conditions to consider. Oh, nimeshaelewa. So za even ndo hizi, piga screenshot. Piga hizo screenshot saa hii. 3 imeshuka mkuu, anaingia hapo hivyo soon. Vivian anasema anatoka $15 to 34. Dennis Bet anasema amepiga negative 22. What has happened, my G? What has happened? Ama umetrade kama tumestop? Juu saa hii tu hatuja execute anything saa hii. Umetrade kama tumeacha kutrade ama ulitrade na sisi wakati tulikuwa tuna trade? Amepiga negative 22, but we wish you all the best, my G. May you have a quick recovery. So piga screenshot hiyo, hiyo ni ya even. Aya, so piga hii pia. 3 imeshuka mkuu, sasa tunakimbia. Digit 9 pale ni mbaya, inapanda, haina pressure, acha tutaiona. Pigeni hiyo screenshot teke teke. Tuone vile mambo itakuwa. That's odd strategy. You can have a screenshot right now. So let me go back to the tool. Tuone hiyo yenye inaleta kichwa ni gani. Hiyo 9. Hiyo 9 inataka kututoa game. Hiyo inataka kututoa nyama kwa mdomo, but let's see. Inataka kututoa nyama kwa mdomo. Inataka kututoa nyama kwa mdomo. Hebu tuone. By the way, hebu niulize wakuu. Hiyo 9 iko na udu, yeah, that's true. But inaendelea kuteremka chini. Hebu mniambie hii kuna hii nyama inakuwaga na mafuta mafuta. Mnaita aje kikwenu? Hebu let me see. Hebu let me see. Hebu mniambie hii nyama yenye iko na mafuta kwetu tunaita madhunya. So kwenyu mnaita aje? Before tuendelee, it's just a random question. Hebu mniambie kwenyu mnaita aje? Hii part ya nyama yenye iko na mafuta mingi mnaita aje? Hebu kwanza tu, aya, mnaita aje? Mnaita aje? Inafaa kuwa percentage ngapi? Garago. Oh, madhunya Kikuyu. Oh, so na ehe. Garago ni lugha gani hiyo mtu wangu? Garago. Garago si ni ile ya kukaraga ama ni gani ile ya kukamua mafuta ama hiyo ni gani? Kikuyu ni madhunya. Ehe. So madhunya hene. Yeah. I think inaitwa madhunya. Kindula inaitwa madhunya. Sijui sasa kikwenu inaitwa aje.
It was just a random question, ha? Juu tunasemaga sasa kitu ikianza kuku kama hiyo 9, naweza sema sasa inanitoa madhunya kwa mdomo. Like inanitoa the fat piece of the meat kwa mdomo. So unaona hapo actually 9 imeshanitoa. Dhudha mtu wangu, hiyo ni kitu ingine. Ama mimi najua. We Nicholas Theuri. Uko sure kweli? We ni Mkamba wapi? Mimi ni Mkamba wa Mwingi maji. Mwingi. Haya, let's see Vivian Madhunya. Yeah, I think ni Madhunya. Egetinya Kisii. Oh my God. Hiyo ina sound kitu ingine. Rudia hizo PDFs kaka, at least nipige pic. Haina pressure. Haina pressure. So hiyo 9 kuna vile inatutoa madhunya kwa inatutoa madhunya kwa nini? Kwa mdomo. Mwingi wapi mkuu? Oh, ay, Mwingi unajua Mwingi wapi? So this is odd strategy, you can have a screenshot. Mimi nimetoka from 10 to 26, thanks sana. Naitwa Eric Mwas, congratulations. Aya, piga screenshot mwenye ameitisha teketeke. Mwingi wapi Austin? Piga screenshot teketeke. Piga screenshot teketeke. Piga screenshot teketeke. That's odd strategy. Aya, let's go to even strategy. You can have a screenshot right now. Hiyo ni even strategy. Piga screenshot. Piga screenshot. Piga screenshot. Hiyo ni even strategy. Aya, I hope mmeshapiga screenshot. Matunya ni nini tena mtu wangu? Tseikuru, mimi si wa Tseikuru mtu wangu, mimi ni wa Migwani. So let's do this. Huh? This is volatility 7, 9 bado. 9 bado. Umefika ngapi mkuu? Mimi niko 76 right from 18. Mimi niko 76 right from 18. Mimi niko 76 right from 18 na bado napanda. Kuna vile hiyo 9 inatutoa madhunya kwa nini? Hiyo 9 inanitoa madhunya kwa mdomo. Actually, that's the time we'll be using. That's the term we'll be using. So I hope kila mtu sasa anajua madhunya ni nini. Nikisema madhunya mnajua ni hiyo the fat piece of the meat. The fat piece of the meat ndio inaitwa madhunya. So nikisema kitu inanitoa madhunya kwa mdomo, mnajua inachoma. Sasa so that's the term I'll be using from today henceforth. So let's do this. Hiyo ni 9, hiyo ni hatari sana. Ah, hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari sana. We madhudha ni kitu ingine my G. Hiyo hata kama sielewi hiyo lugha, najua madhudha ni manyuma. So let's do this, huh? 9 9 ni noma, 10.6. Na mkuu live trading ya usiku kuwa ya saa 4 usiku. We hii imeshachoma. Mlete volatility nyingine tu execute nayo tuone vile mambo itakuwa. Mlete volatility nyingine tucheki vile mambo itakuwa. Mlete volatility nyingine hapo hivyo. Tuone vile mambo itakuwa. Mlete volatility nyingine tuone vile mambo itakuwa. Hapa 9 imetutoa madhunya kwa mdomo. Twende kwa ingine. Twende kwa ingine, twende kwa ingine, twende kwa ingine, twende kwa ingine. Hiyo ni 2 na 8, 9 inachoma ya. 9 inatutoa madhunya kwa mdomo hapo hivyo. So let's go to 100 next tuone vile mambo itakuwa. Aya, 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 aya. That's 8, that's 3 bado. Twende kwa ingine. Twende kwa 50 tuone vile mambo iko. That's 9. Hey! That's 5 na 4. 4 hapo hivi imechoma. Ni Kikuyu ni Garago. Oh, that's good. But Garago I think ni ile ya kutoa mafuta, ile ya kukamua mafuta, ile unaweka kwa moto kwa sufuria, unaweka heat inatoa mafuta. I think hizo ndo ama we sijui lugha zi differ, but I think hiyo sasa kikwetu I think that might mean that ni hiyo ya mafuta yenye unasema ya hiyo ya kutoa, si ndio? Hiyo ya kukamua na moto. Yeah, I know it. I know it. So let me see. Let me see, let me see, let me see, let me see. 1 3 6 noma. Twende kwa ingine. Do you have any volatility 50 index? Hebu nione. Hiyo 50 index iko aje kwani? Let me see, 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 let me see. Oh, 50 index, not bad. Let me see. 9 5, we have 2 and sasa shida yenye niko nayo kwa 50 index ni hii 4. Hii 4 kuna vile inaweza leta ngori. Sijui kama mnaicheki. 4 inachoma. 4 inachoma but as well 7 inakaa ni kama inataka kusupport. So sijui tunaweza ngoja hapa hivi 4 iteremke ama tutangoja 7 ipande. Which is which? Actually 4 imeshapanda iko 11. Hiyo ni noma. Let's go. Noma my G. Hatuwezi enda saa hii. Hii 50 kuna vile 4 hapo hivyo inakataa. But we're really hoping for the best from digit 7. Itutetee at least. Kwani hiyo 4 inafaa ikuwe ngapi? Inafaa kuwa, haifai kuwa ina approach zenye tunaenda nazo. Si unaona tunataka kutrade on order. So haifai ku approach 11 hata kidogo. Iki approach hizo ma 11 mtu wangu, hata uki round off ya approach 11, that means Kutakuwa probability za some fluctuation. So tunaweza ngoja tuone as well. Mi wacha ningoje, nyi acha muangalie kwa volatility zingine. Mi wacha ni watch hii itulie, alafu nyi muangalie kwa volatilities zingine. So let me see. In case upate moja imeshaingiana, unaweza chanua. Currently I'm just waiting for this isettle. Aya, nyi angalieni kwa volatility nyingine tuone vile mambo itakuwa sawa sawa. Na usikuwe na pressure ya kuexecute. Tunaenda tu mdogo mdogo. V75 Millicent Ogila. Is it Ogila? Yeah, Millicent Ongila ni aje? Anasema tuende kwa V75. Let me just check it out right now. Tuone. It's V75 index. Aya, hebu tuone vile inakaa hiyo. Check 51S, right? Haina pressure. Ay, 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 my good people. I really hope you're seeing this. It's really amazing, but 9, 9, it's approaching 11, but we can give it time tuone kama itapungua. Since you can see we have digit 2, all right? We have digit 4, right? And we have digit 8. Zote mtu wangu, actually 2 and 4 ziko above 11, alafu 8 is approaching 11, alafu 9 kwa umbali kuna vile inaweza taka, like inataka kuleta fluctuation. Sijui kama mnacheki. So what you can do right now, maybe we can wait for that digit 9 ipungue, ama should we risk tuingie, ama mnaona aje? Mi naona 2 9 and 4 and 8 zina support, and as well 6 unaona iko na 10.2 na ile 9 inaonekana ina pressure. Hiyo 9 inapungua, so we can do something right now. Aya, kila mtu akimbie kwa 75 index even. Actually ilikuwa nimeset hivyo, sijui ni kuharibika iliharibika ama rada ni gani. 75 index, kila mtu I think alikuwa amesha set hapo hivyo. 75 index hiyo design. So far tuko kwa 76.13. 75 index, and our entry point trigger currently is digit angoa, digit 7. Sasa so digit 7 is our entry point trigger as at now. Kila mtu aende kwa 75 index. Aya, alafu msisahau kuachana ama kwenye walikuwa wameweka 2 ticks as our duration ticks, mweka 1 since these are plain index. Sasa so wacha tungoje kidole ready kwa run. Wacha niishike na hii mkono ingine. Hii mkono ndo best. Kidole ready kwa run, ningoje 7. Zero pressure man, vile inafaa my G. So 7 ikuwe picked. 7 ikuwe picked, a run and random even number apart from 2 ikuwe picked, tunaingia ASAP. So let's wait and really hope for the best from the same. Aya, hiyo ni 0 normal, hiyo ni 1 na ngoja 7. Oh my God, hiyo ni gani? Hiyo ni gani? Hiyo ni gani? Hiyo ni gani? Hiyo ni 8, zote zinatoshana. Hiyo ni 2, hiyo ni 7, ndio hiyo. So random even number apart from na angoa, sasa imeenda ndio hiyo 6. Finya kitu my G and really hope for the best from the same. Ya kwanza imepiga loss, but I'm hoping for a quick recovery. Hii imeanza kuchoma guys. Hii imeanza kuchoma. So kama uko ndani, once you get to the profit ama once you hit your target ama once umekuwa on the positive side, kama wewe ni muoga, so far niko on 5.16. Aya, negative kidogo, but I'm really hoping for the best since conditions bado naona ziko fully checked na ndio hiyo. Actually nimesha hit. Ni kunoma, ni kunoma. Yeah, naona 5 ni noma by the way, but design yenye nilikuwa nimeanza, unajua mimi nilikuwa nimeanza kuexecute before kukue kunoma. Na yeah, mambo imekuwa best. As you can see, nimekuwa na ya kwanza ilianza na negative, ya pili ika recover, ya pili, ya tatu negative, ya tatu ika recover, negative recover. So now imekuwa inapiga loss win, loss win, loss win, and once we have secured our take profit ikaji stop, and currently tumesha secure some 7.74, account imefika 83.7 87. So far so good. Tuendelee ama tusiendelee my G's? Bado the entry point trigger is valid. Bado 7, so wacha ni reset. Kama wewe ni muoga unaweza tulia watch kwanza, but you can still do this. 71.15 iko na nini? Oh, at 71.15. Congratulations my G. May we all meet at the top. 3 imechoma. 3 is really burning right now. Plus $3 morale. Msijaribu kuexecute nyinyi wakuu. We, 3 inachoma. Sijui kama mnaicheki. 3 inachoma. So how much have you secured so far kwenye tumeexecute pamoja? As I look for another entry point trigger maybe ama another volatility yenye conditions ziko checked. How much have you secured so far? Mimi sidhani kama nimesecure kitu. Nimesecure 7.7. 7 point something. 3 inakawia mkuu, naona 3 imeharibu. 3 imechoma. The Eagle anasema amepiga negative. What has happened, my G? Sorry about that. We wish you a quick recovery. The Eagle. Hapo hivyo nayo 3 imechoma. That might be 3. Hiyo inaweza kuwa effect ya hii 3 imechoma hapa hivi. That might be the reason. 3. That's why nilikuwa nasema once you on profit, Kama ulikuwa umeingia na mimi, once you are on profit unajitoa, hata hakuna eti kungoja take profit hit. Unajitoa ASAP. So Amo ameshapiga 2, Elisha some positive 5. Congratulations, my G. Aya, let me just look for another volatility and really hope for the best from the same. Kuna vile zinataka kuingiana but hazitaki, sielewi. 51S sasa anaangalia. Angalia 51S yako tuone vile mambo itakuwa. And I'm really hoping for the best. We, Kanyenje, ni aje? Ameshapiga some 2 points. Hizo ni 2.08. Congratulations, my G. Bado tunasonga. From $2 amefika 15.24. Niliwaambia minimum unatoka nayo hapa ni 35. Vile inafaa, my G. But as well, hebu tuone Peter, my G, I have a question. How many ticks do you set in volatility index and 1S index respectively? All right, in plain index una set one tick pointer, not one tick pointer but one duration tick. But in 1S index una set two. Kama unatumia dbotspace.site. Sawa sawa. For quick execute. Aya, we wakuu, nataka kila mtu aingilie 51S sai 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 sai. 51S, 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 51S. Odd zimeivana. So hapo hivi hakunaga kuharibu time. Ni kuangalia conditions zenye ziko best, tunaingia, tuna execute na tunatoka. So 51S odd. 51S odd, hiyo design. Sijui kama umecheki 51S odd, 51S, thanks bro, 51S odd, 51S odd, teke teke. And our entry point trigger is at 5, it's at 6. So it's 51S and then hapo hivi unakuja unaweka order hiyo design and then bado hizo vitu zingine zimebaki. 51S odd, since it's 1S, hapo hivi kwa duration ticks tunaweka 2. Hiyo design and then sasa si tunangoja entry point trigger. Hizo ndo configurations. You can have a screenshot right now. You can just have a screenshot ndio uangalie from your side. It's 51S order. 51S odd, hiyo design, 51S odd, and my entry point trigger currently is at digit 6. So let me wait patiently and really hope for the best from these. 6 ikuwe picked according to our strategy. Hapa hivi mambo iko fully checked. As you can see, tuko na 1, tuko na 3 na tuko na 7 na tuko na 9. Imesha meet our conditions fully and our entry point trigger iko kwa the least appearing even number among all our digits, which is 6. So kidole ready kwa run. 1 6 itakuwa picked. Since hii ni order, 1 6 itakuwa picked, unangoja within the next 5 ticks. Ikiguza some random two consecutive odds within the next 5 ticks unaingia. So kitu ya kwanza ni uangalie 6. Ukiona 6 imeappear hapa hivi, ukiona 6 imeappear hapa hivi, ukiona 6 inaappear hapa hivi, unangoja within the next 5 ticks uguze some double odds zikifuatana consecutively, utaingia. Sasa so let's wait. Ndio hiyo 6, kidole ready kwa run, 3 and 7. So finya run right now and really hope for the best from this. Aya, tunapiga tu polepole bila pressure. Ya kwanza iko profit, ndio hiyo. Ya pili imepiga loss, sielewi kwa nini, but you're hoping for a quick recovery ifanyike without wasting time. Let's see, ndio hiyo 5.21, tunasonga tu mdogo mdogo, and then loss kingine ndio hiyo, but you're hoping for a quick recovery as well ifanyike bila kuharibu time. And once you hit your target, by the way, unajitoa ASAP, usikue na hiyo pressure ya kuexecute. Na ndio hiyo actually tusha secure some 8.08 na hizo ni madolari. So ukiclick OK hapo hivi and then you stop, as you can see, hiyo ni 8.08 USD secured. Although tumekuwa na some few fluctuations hapa hivi, that's why nakuambiaga mtu wangu, power of holding, power of patience. Hapa hivi kama ningetoka mapema, si unaona singe recover. And cumulatively nishafikisha account kwa 91.95. Bado tunasonga. Target ni ile ile, hakuna kitu tunachange. Mkuu unaingia majioni ya Sanevs ni aje? How do you do? Nimeblow hadi nimepasua simu bro. We George Kanyi, what has happened? What has happened, George Kanyi? What has happened, George Kanyi? What has happened, my G? Aya, what has happened? So hey guys, how are you? How is the going? Joseph Prince Vikufai, how do you find? How do you do? Tuko fiti sisi, mimi personally niko fiti, sijui wakuu wangu wako aje. Mimi personally niko fiti na naendelea kuexecute, naendelea kusukuma and actually right from $18 sasa tumefika 91.95 na tunasonga tu mdogo mdogo. We are hoping that by the time tumalizana this amazing live trading session tutakuwa tumeshafika kwa 200 USD plus, eh? Na hapa hivi hakuna kuharibu time. Conditions ikikuwa checked, tunaingia, una execute, unajitoa. Hii 4 imeharibu, sijui kama unaona. So 4 imeshaharibu. That's why we can't execute anymore. Issue ni stop loss, ukidelay kidogo unapepetwa. Issue ni stop loss. What do you mean? At 77.28 from how much? Hadi kwa entry point explain kidogo. Mr. Amo, haina pressure. Haina pressure. So ndio kufika anaitwa Eugene Wekesa, haina pressure.
Aya, karibu sana my G. Aya, tuko na Austin anasema 4 inachoma. Ah, sisi hatu execute saa hii. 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 Tunatulia. Na ngoja muniangalilie another volatility tuone vile mambo itakuwa from 20 to 77.28. Congratulations. Amo anasema imepiga low. Kwani una trade na saa hii conditions tumesema hakuna ku execute saa hii. Kuna vile conditions zimeshachanganyika hapo hivyo. Hiyo market inachoma. Yeah, imechoma. Saa hii si execute mimi. Siwezi execute saa hii, siwezi execute saa hii. Conditions zishaharibika. My phone had an accident. I can't execute till next week. Either I buy another one or I take these to the doctor, but all will be fine. Haina pressure, my G. Bado tunakungoja Joseph. Aya, so let's see Samu ama ni nani? Account ya 2010 unaweka martingale ya 2 aje? Hey, nani huyo ameweka 2? Nani huyo ameweka 2 as martingale? Hiyo hapo hivyo nani normal when it comes to recovery. Check 100 on S sasa, mkuu volatility 50 sasa. ICT trader anasema ameblow. What has happened, my G? Oh, conditions kuna msee anasema ni repeat as well. Sasa haina pressure. So let me just, aya, wacha nikuonyeshe screenshot. Piga screenshot ya hiyo PDF sahi. Kama uko live pale hivyo YouTube utaona kila kitu. Enda kwa YouTube angalia Greenprint FX. Sasa hii nimekuwekea PDF. Piga screenshot right now. Piga hiyo screenshot nimekuwekea hapo hivyo, ama piga hiyo PDF nimekuwekea hapo hivyo screenshot. Hizo ndo conditions zote, hizo ni za even. So bado nitakuonyesha za odd. Hizo ni za even, so ukipiga screenshot unasema those are the conditions to consider. Ukishapiga screenshot niambie, niende sasa kwa the next one ya odd. Hizi ni za even so far. Sasa sawa. So that's hizi ni even strategy. Aya, hizi ni odd strategy. You can have a screenshot right now as well. Hizi ni za odd strategy. Piga screenshot pia. Piga screenshot, piga screenshot, piga screenshot, piga screenshot. Let's go to 50 index odd. Haina pressure. Hiyo 50 mme insist sana, naenda kuona vile mambo iko hapo hivyo. So, mambo hapo iko sawa, si ndio? Mambo hapo iko sawa. Let's go to 50 index, haina pressure. So let's go to 50 index. Hiyo umeishi kuinsist 50 index. 50 index, 50 index iko hapa. Nimerudi mkuu, karibu sana. Anaitwa Jerry Andrew. Ni aje? Watu wa 4 tuingie 2K. Watu 4 tu. Hey! Kwani iko serious hivyo? We, tumefika how many subs? Some 4 subscribers wa we, kama unani WhatsApp hivyo live kwa YouTube na hujani subscribe, nasikia tumebakisha only some 4 people. Only 4. Hebu tuone whether tumefika subs wangapi. Let me just check it out right now. Hey, hiyo nayo inaweza kuwa amazing. Watu 4 aje mtu wangu nayo, surely. Ni watu 4 kweli? Ulikuwa umenishtua. Hawa ni watu kadhaa. Hawa ni watu around 40 people. Tuseme 40 people waingie. Wewe hiyo hesabu yako sijui umeifanya aje. Ni 40 people, si 4 people. Karibu niende Sayuni. Kumeenda aje? Ukianza na loss ni noma. Nimerudi mkuu, karibu. Let's see kama tutakuwa na any other volatility. We hapa hivi tuko na 1, hapa hivi tuko na 5, na hapa hivi tuko na 7, na hapa hivi tuko na 9. Hapa tuko na 2, na hapa hivi tuko na 8, na tuko na 6. Whatever you do with that information, it's up to you. So let me do this. Enda pale hivyo kwa bot yako teke teke bila kuharibu time, my G. Usiharibu time. Enda kwa bot yako, set 50 index. Hiyo hata bila kuambiwa, si unaona vile mambo iko best. It's a odd. So most probably hapo hivyo ukiangalia soko ina favor odd most of the time. Sijui kama unacheki. So tuende hapo hivyo teke teke. Tuende hapo hivyo teke teke. Tuende hapo hivyo teke teke. Explain entries mkuu, haina pressure, haina pressure. So entry ya odd. This is the entry yako. First of all, kama unataka kutrade on odd, si unaona sasa tuko odd. Wacha ni explain ndo sasa tu execute. Kama unataka kutrade on odd, first of all, make sure that kama unataka kuexecute na order, first of all, make sure that kama unataka kuexecute on odd, first of all, make sure that the blue bar and the green bar ziko on odd digits na ziko na percentages zenye ziko above 11% and plus. Ama umake sure as well the odds zimedominate the most kwa market yako, zikuwe na the most appearing digits. Zinaweza kuwa na percentages as well ziko top ajab. Like right now, as you can see, tuko na 1 iko na 10.4, iko sawa, 5 iko na 12.7, iko sawa, 7 iko na 10.5, iko sawa, alafu 9 iko na 10.7. So unaona hizo ndo zina lead kwa hii soko yetu. Alafu ziko 11% and above ama approaching. So si unaona 5 iko na 12, Alafu unaona 9 iko na 10.8. So hiyo condition number 1 tick. So condition number 2, unafaa ku make sure that the least appearing pairs, that is the red bar and the yellow bar, zinafaa kuwa on even digits. Sawa sawa? Of which the red bar inafaa kuwa below 8.6%, alafu the yellow bar inafaa kuwa below 9.5%. Unaona iko fully checked. So kitu yenye imebaki hapo hivi ni kuchukua entry point trigger. Our entry point trigger inafaa kuwa kwa the least appearing even number. Kama una execute on order, the entry point trigger ni the least appearing odd number among your market, ama among your digits, which is 6. And once it's picked, unafaa kungoja within the next 5 ticks. Ikiguza some two consecutive odds zikifuatana back to back, hiyo ni kama confirmation, unafaa kufinya run and hope for the best from the same. So let's do this practically without much ado. So currently I'm at 91, hoping that within the next few ticks ama within the next few minutes nitafika kwa the target. So 51S order, sawa sawa. Yeah, mambo iko sawa. My entry point 50, sorry. Hapa hivi mtu wangu kwa duration ticks usisahau kuweka 1 since it's a plain index. Usisahau kuweka 1 hapo hivyo kwa duration ticks. Haya. So acha tungoje for our entry point trigger, which is currently at digit 6. So acha tuone vile mambo itakuwa bila kuharibu time. So kila mtu kidole ready kwa run and really hope for the best from these. Ikishaguza 6, unangoja within the next 5 ticks iguze some double odds tunaingia. So acha tuone 6 hapa hivi. Ah, hiyo ni 7. Hiyo ni 1. Hiyo ni 8, my G. Aya, hiyo ni 3 hapo hivyo, my G. Hiyo ni 1, my G. Aya, hiyo ni 4, na ngoja 6. Hiyo ni 1 tena, noma. Hiyo ni angoa, hiyo ni 1. Aya, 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 hiyo ni 8, na ngoja 6. Hiyo ni 4, eyes on the prize. Hiyo ni 4. Aya, hiyo ni 3. Hiyo ni 9. I'm waiting for the 6. Oh my God. Hiyo ni 5. Aya, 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 0 bado. 7, I'm waiting for 6. Currently 9. Oh my God, 7 again. Let's go to 5 bado. 1 bado. I'm waiting for 6. Ah, 6 ndio hiyo. So some do two odds. Odd ya kwanza ndio hapo hapo hivyo kwa 1. Ah, hiyo ni even. Tungoje two odds. Odd ya kwanza ndio hapo hivyo kwa 1. Ah, hiyo ni even bado. Haya, odd ya kwanza ndio hapo hivyo kwa 5. Alafu hiyo ni even. So tungoje 5 ticks zishaisha. So tunangoja another 6 ikuwe picked. Aha, hapa hivi nayo hakuna kuharakisha mambo, ni step by step until you get it perfect. 5, 8, tunangoja 6, 4 bado. Aya, 2. Aya, 9, let me wait for 6. Aha. 1. Aya, 5, I'm waiting for 6 right now. That's 3. That's 0 again. That's 8. That's 2. That's 4. That's 9. That's 7 again. That's 4. Oh my God. That's 5. That's 8. Eyes on the prize. That's 4. That's 2. I'm waiting for 6. Oh my God. Haikuji. That's, oh my God. Kwani tunashinda hapa hivi mpaka lini? But always be patient enough. Usianze kufanya vitu out of anger ama haraka. Ndio hiyo 6. So tungoje some double odds basi. Kidole ready kwa run. Some double odds ASAP. Ndio hiyo 1. Alafu ndio hiyo 8. Ah, bado. Bado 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 bana. Bado bado. 6 ndio hiyo entry point trigger, yes. A double odds. 5 ndio hiyo. 2 ndio hiyo bado. Confirmation hazikuji vile inafaa. 6 ndio hiyo entry point trigger tena. Haya, tungoje some double odds. Odd ya kwanza ndio hapo hapo hivyo kwa 1. 4 ndio hiyo, noma. Odd ya ingine wacha tuone. 7 ndio hiyo odd and then 2, noma. Haya, 3 ndio hiyo odd and then 6, noma. 6 ndio entry point trigger. So imejirudia tena, wacha tuone 1 and then 3. Finya kitu, my G, and really hope for the best from this. Let's meet at the top. Nishaipata ya kwanza, of course imeshapiga profit, but ya pili imepiga negative, ya tatu ndio imesha recover, ya nne imepiga negative. Aya, aya, ala, nimesha hit my TP, ndio hiyo. Hiyo nayo imekuwa so fast. So kama umemiss hiyo entry point, sijui kama utapata ingine. But let's hope for the best, ndio. Sio hiyo nimepiga some 5 runs, nimepiga some 3 wins and 2 losses. Cumulatively nimetoka na some 7.70 and so far so good, niko 99.65. So nataka ni reset, nipige ingine bado. It's volatility 50 index order. Let me wait for another 6. I hope mmeona vile tunangoja entry point. Ndio hiyo 6 3. Kidole ready kwa run 2 bado. Aya, some double odds ya pia 6 ndio hiyo. So let's wait for double odds. 6 ndio hiyo entry point trigger. Aya, 9 ndio hiyo.
Alafu 4 bado. Haya, 0 ndo hiyo, 0 si odd. 3 ndo hiyo odd number. Alafu 5 ndo hiyo, so finya run tena and really hope for the best from the same. Ehe, tunapiga runs za haraka haraka, plus 2 so far. Negative 4, 0 point something so far, plus 5 so far. Tuna so hey! Sijui kama mnacheki why two odds condition ni ziko different from zenye ziko kwa PDF. Why two odds? I conditions. We angalia ya even ni different na ya odd. Usitarajie that ati strategy ya even ni vice versa of ya odd. Ah ah, zote ziko different. So hebu reread tena. Hebu reread tena kitu yenye unasema. Juu nikiangalia hapo hivi kwa screenshot inasema entry point, wait for the tick pointer to pick the least appearing digit among the red and the yellow, then wait for consecutive two odds to appear within the next 5 ticks, then enter immediately. So hapo hivyo Alex, sijui unasema ni different gani ama umesoma vitu zako place ingine. So that's how we have managed to secure some 7.7 again, take profit hit. Aya, so unaona in exactly some 5 runs tumepata some 3 4 back to back, my G. Congratulations, congratulations. Hebu nione mnasema aje. Explain entries mkuu tena, hiyo nishafanya. Aya, tell these people who are making losses back to back, avoid Wi-Fi and any slight mistake can make you hate Deriv. And tell them be very keen while executing as well, avoid revenge trades. Yeah, hiyo hiyo not mahali mmeambiwa na Prince VQ5, ame learn from experience. We have Alan Omosha anasema yangu nikaa imekataa kupita 5 USD yenye nilianza nayo. Juu nikifika 10, 2 losses zinanirudisha starting point. Hey, huyu trades zimekataa kusonga from mahali alianzia. Haendi below the same but at akimake profit ama akigrow account yenyewe, inakuja tena inamrudisha tu mahali alianzia. Sorry about that, my G. I wish you all the best. And control your emotions, and trading is like any other business. This is a win thing. Minimize on making losses and maximize on greens. Take time to learn. That's it. Joseph W. Aya, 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 15 1S odds sawa. Joseph, tunaona mkuu unatumia Wi-Fi, tumia data bundles mkuu please. Alright. Haina pressure. Mimi yangu najua it's somehow haikuangi na hizo mashida mob most of the time. Alafu hii simu yangu saa hii I could have bought bundles nayo but haina line ya Safaricom unfortunately. Haina line ya Safaricom. Hizi zingine zenye ziko live ndo ziko na line ya Safaricom line, sorry. So let's see. But pia mimi natumia bundles by the way. Ni vile nimeweka kwa natumia bundles. Unajua nimefanya nini? Natumia bundles ni vile natumia. Hebu niwaonyeshe router yenye natumiaga. Mimi situmii ile hizi wifi zenu zenye zinakuaga na downtime. This is the router I'm using. Siwezi toa. Ni ile yangu tu ya Airtel, ile mnajua. You already know it. Ile yangu ya Airtel ndo inatumiaga, na inatumia line ya Airtel, na mahali niko network ya Airtel inashika vizuri sana. So that's why unaonaga most of the time my executions zikuwa so smooth. So sawa. So hebu tuone. Leo nimeanza on top cause nimekuja late, had 66 USD profit of 33.0 .8. V25 even sawa sawa. Hii imesha change ama bado? Na feel nataka kuexecute nayo as well. Hii ni odd. Naona mambo iko sawa kwa 50 kwanza. Let me just do some few executions nayo. Niko 107, just imagine. Right from 18 USD. Na tunasonga. Plus imeingia, have recovered my losses. Hey! Ule mjamaa alikuwa amepiga some negative 22. Anaitwa Dennis Bet. Anasema yeye amesha recover. So makofi kwake, there is no giving up. Yeah, natumia hiyo Airtel 5G inaitwa Smart Box. Hiyo ya box hiyo ndio natumia. Congratulations my G's. Aya, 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 aya. So tuende kwa the next one. Currently, I just want to execute the next one right here and really hope for the best from the same. And the entry point trigger currently is at 6. My entry point trigger gas currently is at the 6. The least appearing even number. Sawa. So kidole kama kawaida ready for run. And let's see. 16 itakuwa pick, tutaiona tu hapa hivi. Nimekurahisishia mambo. Unafaa kuangalia hapa hivi 26 ikiappear. Sasa the next thing within the next 5 ticks ni kungoje some double odds ziingie ndio uingie kwa soko. Sasa so wacha tuone. Kidole ready kwa run. Volatility ni 51S odd.
Yeah, 50, sorry, 50 plain odd. It's 50 plain odd, eh? It's 50 plain odd, not 51s. 50 plain odd, eh? 50 plain odd, eh? Let me wait for 6, 0, sorry. Let me wait for 0 ikuwe picked. Let me wait for 0 ikuwe picked. Ndo hiyo 0. Aya, so some double odds. 1, 6, noma. 3, 6, noma. 7, 6, noma. 0 ndo hiyo entry point trigger iko sawa. And then some double odds ziapie, hebu tuone. Aya, 3 odd ya kwanza, 6, noma. Aya, 2, hiyo ni noma by the way. Let's see. 7 iko sawa. 0, our entry point trigger bado. 5, aya, odd ya pili basi 9, ingia na hiyo teke teke and let's meet at the top. So nishaingia kwa soko, run the board right now. So far niko on positive 2.54, tunasonga. Aya, 5.08, tunasonga. Alafu ya mwisho kama hii imepiga loss, but I'm hoping for recovery fanye mambo yake. And hii imesha recover actually. So far so good, tuko on positive 7 point, sha hit another TP. And as you can see, that's 7.66. Na hizo ni madolari. 115.01 na iko tu sawa. Aya, so hiyo 4 runs tukapata 3 wins and a single loss. And so far so good. So tufanye ingine ama tuende kwa another volatility, but naona conditions bado ziko fully checked. Hii nayo lazima itufikishe kwa good number. So wacha ni change stake from 3 to 4. So stake from 3 to 4, hiyo design. And then my take profit wacha ikuwe digit, not digit but equal 8 USD my take profit, which is stake times 2, hiyo design. Sasa sawa. So let's see, still valid 50 index odd, right? You can do something right here. Aya, cool, same exit points, but niliendelea, haina pressure. Congratulations. Congratulations. So let me wait for my entry point trigger, which is 0. Aya, kidogo, aya, ndio hii 0. So some double odds. Odd ya kwanza ndio hapo hivyo kwa 7. Hiyo ni even. Odd ya kwanza ndio hapo hivyo kwa 7, kidole ready kwa run, bado. Odd ya kwanza ndio hapo hivyo kwa 9. Alafu tungoje tena entry point trigger ikuwe picked. 0 0 0 0 0 0. That's 3, bado. Let me see, let me see. 1, bado. Where is it? 9, bado. 1, bado. 9, bado. 4, bado. 1 tena bado. Let me wait for 0. Na bado sijafika kwa my target. Mnaona nikifika kweli? 7 bado. But nitafika, since nishafika kwa 100, itakuwa rahisi sana kufika kwa 200 haraka sana. Juu kuna mahali nataka kukimbia nifike. Alafu by the way tunarudi back to forex kwenye walikuwa, aya, ndio hiyo 0 kwanza. Double odds 1 and then 2 bado. Tungoje some double odds. 9 ndio hiyo. Kidole ready kwa run. 9 9. What the hell? Let me wait again. Let me wait one more time for my entry point trigger ikuwe picked, which is 0. So for the forex lovers, watu wangu, right now tunaanza mambo. By January tunafaa kuwa tumeshaanza maneno. So be patient. Alafu muingie pale hivyo kwa Telegram yetu yenye tulikuwa tunatumia, mambo itakuwa murwa zaidi. Sasa sawa. So let's see. That's 5, that's 3, that's 7, that's 5. Nangoja 0. That's 3, that's 1. Haya, nangoja 0 hapo hivyo ikiwa picked, tuone vile mambo itakuwa. I'm waiting for 0, I'm waiting for 0, I'm waiting for 0, tuone vile mambo itakuwa. I'm waiting for 0, that's 9 again, noma. Mkuu akiju nimefuata ya kwanza. Mkuu nimeenda losses aki 2, aki juu nimefuata ya kwanza 6. What do you mean? What do you mean umefuata ya kwanza 6? I'm waiting for 0 as my entry point trigger. What do you mean? 1 bado, 5 bado. I'm waiting for 0 right here. Hiyo ni 4 bado. Ai, hiyo ni 2 bado. Hiyo ni 6 bado, 7 bado. Hiyo ni 5 bado. Alex Mbugo, wewe uko nyuma wapi? Ndo anashika ile ngarago. We mzee, rada. Umeacha nyuma, ndo hiyo 0, some double odds. 5 ndo hiyo. Aya, 2 ndo hiyo bado. Mwambie fast forward video, 5 ndo hiyo, 0 ndo hiyo. Entry point trigger. 7 ndo hiyo, 9 ndo hiyo. Finya kitu right now and really hope for the best from the same. Imeshaanza kuexecute. Ya kwanza imepiga negative, but we are hoping for recovery, fanya mambo yake.
Polite tu, bila pressure. Sasa so let's see, let's see, let's see. Aya, so far tuko on positive 3.56. Aya, so far tumepiga another negative hapo hivyo, but you're hoping for a quick recovery ifanyike. Naona odds zimedominate the most kwa hii soko yetu. So most probably hapo hivi lazima utoke na kakitu. Tu imeharibu. Let me see. Yeah, 2 actually inaharibu. So far niko on positive 7.39. Ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo 10.77. Hebu mtu aambie nani hapo hivyo, kuna jamaa anaitwa Alex Mbugua. Someone aambie Alex Mbugua hapo hivyo kwa comment section, amewachwa nyuma sana. Yeye ndo ako huko hivyo nyuma kwa Madhunya na sisi tuko mbali sana. Alex Mbugua. Hebu mumwambie fast forward video yake. I think ako nyuma na almost 20 or 30 minutes iko hivyo. Mumwambie fast forward ndo yeye anafika ile part yetu ya Madhunya. Ako nyuma sana. So mwambie fast forward video yake, asijipata na execute na wakati tulikuwa tuna execute huko hivyo na nyuma, ajipate mambo imechemka. So this is it. So good, nishapiga some $10.77 and as you can see, let me click on okay. And as you can see, nimekuwa na some few fluctuations ndio, but nimemanage ku recover within the shortest time possibly. Na hiyo ni ka 10.77 secured. Account imeshafika kwa 125.78. So mambo iko sawa. Bot ni gani bro? Nimeingia late. Bot inaitwa CMV Pro, unaipata kwa Dbot Space Lite. We, mnaona aje? How much have you been securing right now? Let me see. Umesecure ngapi so far kwa hiyo execution kwa yenye tumepiga? Juu bado naona iko tu sawa, but 2 imeharibu. Maybe we go to another volatility. 2 hapo hivi imechoma. Digit 2 hapo hivi imeshachoma. Maybe we go to another volatility. Kwani hii charge I charge? What the hell? What the hell? What the hell? What the hell? Naona hapo hivi imejaza. Mbona icharge na hii simu yangu basi? What might be the problem right now? Kwanza niunde hii simu yangu bana iingie charge. Sijui shida ni gani. I don't know what's the problem right now. Kumbe hiyo ndo the reason why laptop yangu siku saa ingine inakataa kuwaka. Now I know, now I know, now I know, now I know the problem. Yeah, so let me extend it like that and I'm hoping that kila msee hapo hivyo ananisikia loud and clear, si ndio? Yep, that's how you do it. Haya, mnasema aje? How much have you secured? Alex Mbugua, wewe. Wewe ni kama uko nyuma sana. Someone amwambie, mtu anamwandikia hapo hivyo kwa live chat. Watu wenye kwa live hapo hivyo kwa YouTube muandikie, niko ngapi? Niko 125. 125.78. We mtu aandikie Mbugua, amwambie fast forward video yake. Mtu aandikie Alex Mbugua hapo hivyo kwa live chat, amwambie fast forward. Naona anaongelea vitu tulipita. Mimi niko kufika 100.25. Makofi my G. May we find you at the top. Haya, hapo hivi naona conditions ziko aje zime. Wewe mlete volatility nyingine iko sawa basi tuone vile mambo itakuwa. Nicholas Theuri anasema, hebu clarify on the highest percentage of one of the digits una trade against ndio ujue kama itakupiga uppercut. Unafaa ku make sure azikaribii yani hata kidogo, like azikukaribii. Profit ya 2, congratulations Eric. Unafaa ku make sure the opposite side haikukaribii hata kidogo. Hata haifai kuona vumbi yako vile unaenda, eh? Uko speed design hata the opposite side haiwezi ona vumbi yako. So that means haifai kukaribia in terms of percentages. Isikukaribia hata kidogo. Isikukaribia hata kidogo. Make sure uko far ahead. Difference kama ya 0.5. I think 0.5 ni kadogo sana. Tuseme difference ya but then tunafaa kuwa tume discuss about that. Difference ya 1 iko aje? Difference ya 1 iko aje? What do you think about difference ya 1% yote? Ya the least appearing among, ama ya the least appearing among the blue and the least appearing among the highest percentages. Hey, sijui kama tunaelewana hapo hivyo. The least appearing among the highest percentage. The lower, hiyo kizungu nafaa kuiput aje ndo muelewe vizuri. Like kama ni 1% hatuja kuwa tukite 1% I think ni kubwa. Kuna vile nataka kuiset. Kuna vile nataka kuiput hiyo statement, kuna vile inanipotea vile nitaiweka. Ha? Sijui nitawaelezea aje ndo muelewe vile nataka kuieleza. Ama niwaelezee in vernacular. Eh? Si bora muelewe. Wengine wakielewa, wengine watainterpret waelezee. Alright, so this is what I've been saying.
Aya, so wacha tutafute moja ndo nikuonyesha an example ya a perfect one. Itakuwa better nikiwaelezea na example ndio ukuwa unakumbuka, si ndio? So this is 10 1s bado. Alafu by the way, we've been live for the last 2 hours. So nataka kumaliza within the next few ticks ama within the next few runs. Nataka sasa kutoka kwa live. Utuambie tena settings mkuu, haina pressure. Nataka kutoka, hebu eleza kwa hapa hivyo sasa, si unajua kila mtu ataelewa. Ni noma mtu wangu. Hebu eleza 75 index, hebu tuone vile iko. 75 index iko aje? Na mja update, sijaona mtu anaambia Alex Mbugu ako nyuma sana. Ajaribu ku fast forward video yake juu analeta comments za mahali tulipita kitambo sana. So let's see, let's see, let's see, let's see. Yeah, hapa hivi sasa iko sawa. So this is what you should do. Make sure, si unaona hapa hivi tuko na 4 iko na 11.9, tuko na 6 iko na 10.6, tuko na 8 iko na, so unafaa ku make sure ama tuseme zikuwe zote below 10%. Hiyo I think itakuwa elaboration poa sana. Below 10% ama slightly above 11%, slightly above 10%, sorry, slightly above 10%. Hizo ni za opposite. Alafu hizi zingine zinaweza kuwa either 11% over ama even above sana. Si unaona kama hii imemeet fully. Sijui nitaielezea aje ndio muelewe vizuri, but as you can see tuko na 4 iko na 11.8, tuko na 6 iko na 10.5, tuko na 8 iko na 11.6. Na ukiangalia hizi side zingine, yenye inakaribia ni 2 yenye iko na 9.9. So hiyo haifai kukuweka pressure at all. I think that ama let me just do this, wacha nikalie chini ni come up na a better explanation. Tukishamaliza this amazing live nitaandika and then nitawaletea the explanation itself. Sawa sawa. So as at now, I really hope kila mtu ako on profit side. So nataka tu execute na hii as well. Tuone kama kila mtu as well atapata kitu, si ndio? So volatility in 75 index and you're going for even. Volatility in 75 index and we're going for even. Volatility ni 75 index. Hii screen ya huku hivi iko na reflection. 75 index and we're going for even. 75 index even. So tuende hapo hivyo tu execute kwa 75 index even. And our entry point trigger currently is at 1, the least appearing odd number, so sawa, among all our digits. So let's do this practically and really hope for the best from the same. Aya, so let me do this. Volatility tumesema ni gani? Volatility in 75 index and we executing on even. Na number of ticks hapo hivyo tunajua ni moja since ni even. So ndo hiyo 75 index even. I hope mnaona. Kwani mkuu you as well do forex? Oh my God. Hey, we ni kama ulinijua jana, si ndio? Hiyo ndo kitu nilikuwa napiga most of the time. Before ni concentrate sana tena na Deriv. We have been doing forex for the longest time possible actually. And kwa wenye walinifuata tangu 2024 na huko ama 2023 na huko, they can testify that wanaweza proof that we've been doing that. Tumekuwa tunafanya hiyo. So maybe kama umenijua juzi, I'm pretty sure hujui that part, haujui hiyo part yangu ya kuexecute on FX. So let's do this. 75 index even, 75 index even, 75 index even. Sasa sawa, 75 index even, 75 index even, 75 index even. My entry point trigger is at 1, and then 1 ikishakuwa picked, tunangoja random even digit ikuwe picked within the next 3 ticks. Ikiguza a random even number apart from the blue bar, which is currently at 8, una execute. So tungoja 1, alafu ikishaguza 1 hapa hivi kidisplay 1, utangoja random even apart from 8, utaingia. So sawa. So kidole ready kwa run. Oh my God, I have to refresh this run button haiko active. So let me refresh. Let me refresh my screen ndo tuone vile mambo itakuwa. Let me refresh my screen, my tool ndo tuone vile mambo itakuwa. Aya, so this is volatility ya ngoa 75 index. It's 75 index and it's 75 index even, right? 75 index even. Yeah, and my entry point trigger currently is at digit 1. So wacha tungoje. Kidole ready kwa run. Sasa sawa. Aya, hiyo ni 1 ndo hiyo. So random even apart from 8 ndo hiyo 0. Finya kitu mtu wangu. Finya run. Tupatane kwa the top pamoja. Ya kwanza ndo hiyo imeanza on profit. Ya pili ndo hiyo imepiga profit. Ya tatu ndo hiyo imepiga loss, but you're hoping for a quick recovery ifanyike. So let's see, mambo iko best na ndo hiyo imesha recover. Mko aje wase? Queen Cherry ni aje?
I hope you're doing good. Sisi tuko poa huku hivi. Ulipotea sana bana. How have you been? Utanue pia kwa FX, haina pressure. Tuko na wewe mkuu hadi pia forex usituache nyuma. Haina pressure by the way. Haina pressure. Gani imekupatia mob? I think inategemea na yenye una focus nayo most of the time. Zote ziko na do. Inategemea na yenye una focus nayo most of the time. Zote naweza kuambia ziko na do. But inategemea na yenye una focus nayo most of the time. Alright? Yenye unapea attention, yenye unapea time yako. But wakati tulikuwa tunapiga FX 2024 hapo hivyo ndo nilikuwa on public, like tunaipiga publicly. Nilikuwa na channel, ile channel yenye mko saa hii ya Telegram nilianza kutrade na, like ilikuwa purely for forex. Yenye mko saa hii yenye iko na over 10K followers. Hiyo nayo mtu wangu ilikuwa ya forex. Kwa wenye waliingia kitambo wanaweza sema is it true ama ni chocha. So this is a 10 10.2, iko sawa. Some few executions secured. 4 runs, 3 wins, single loss. Account 135 right from 18. Na bado tunasonga. So nakuja hapa hivi na reset my previous executions. Tukuja hapa hivi tungoje 1. Let's wait for one, let's wait for one, let's wait for one. Mnitumie chai. Huh? Mimi niko maternity. Hey, Queen Sherry, umepeleka nani? Umepeleka nani? So let's see. One ikuwe picked, alafu this one imeshachoma, so tuachane nayo. 9 imeshachoma so far. Avoid hiyo 9. Mtu anakunywaga uji si chai. Ama mkuu nani, yani nimeshaona hiyo 9 ni noma. Hiyo 9 imeshaharibu. We wakuu, unaona sasa time imefika na kuna mahali nafaa kukimbia. So wacha tu aim kufika 180. Sasa tuko 135. Wacha tu aim kufika 180 and then ikishafika 180, you already know how we do it. Tutatoka alafu tupatane sasa ma afternoon. In the afternoon tuone vile mambo itakuwa, si ndio? Let me see, 0 and 1 noma. Aya, let me see, let me see, let me see, let me see, let me see. Aya, hiyo imetutoa madhunya kwa mdomo. Hiyo 0 and 5 hapo hivyo ni noma. 5 inatutoa madhunya kwa mdomo. Hebu tuone ingine hapo hivi. Haya, 1 and 5, bad. Hebu mlete volatility iko sawa wakuu. Hebu mlete volatility yenye iko sawa. Hebu mlete volatility iko sawa hapo hivyo. Hebu mlete volatility yenye iko sawa currently. Ni gani? 51S, hebu tuione. Alafu mkiona 1S, mind yenu ikuwe ina set to 2 ticks. Hapo hivi ni noma. Hatari. Hatari sana hapa hivi. 5 haiwezi. Hapo hivyo 5 haiwezi, my G. Let me go to the next one. 4 and 5, noma. Let's go to the next one. 3 and 4, noma. Let's go to the next one. 4 and 7, hiyo ni noma. Let's go to the next one. Hiyo ni noma pia. We, kama uko na volatility iko sawa mnaweza nichanua saa hii. Time inakimbia. 51S nimeangalia nikapata mambo bad. Hiyo bado haijakuwa checked. So mlete ingine. Mlete volatility ingine hapo hivyo teketeke saa hii niende niangalie and then nijue vile nitakacheza, si ndio? So hiyo ni noma, yenye mmenipea hapo hivyo ni noma. Mkuu hapa kwa 2 ticks eleza vizuri. Utatumia 2 ticks kama una execute na volatility yenye iko na 1S mwisho. Let's say for example volatility 25 1S unaweka 2 ticks. But plain index unaweka only 1 tick. Sijui kama tunaelewana so far. Haya, so 25 1S, hebu tuone vile iko. 25 1S sawa sawa, naona mmeinsist most of you guys. It's odd, right? Hebu tuone vile iko basi. 1 and 7 0 hapo hivyo inakuja na mubaya. Sijui kama unaicheki. 0 is approaching. 0 hapo hivyo inaweza kuchomea vibaya sana. 0 inaweza kuchomea. Mnaweza leta ingine basi. Hiyo 0 kuna vile inaweza chomea vibaya sana. So maybe tuende kwa another volatility. 0 0 bad. 0 hapo hivyo bad. Maybe we go to another volatility. 0 hapo hivyo bad. 0 hapo hivyo ni noma sana. 0 hapo hivyo ni noma sana. Maybe we go to another volatility. Na kama uko nayo unaweza tuambia. Imeanza kuteremka, inashuka, yanaicheki. I can see it. Naona tuko na 1 iko na 10.8, tuko na Iko tu sawa. So let's see. Hebu tuipe time tuone kama itashuka zaidi. Actually inashuka, so we can do something. Unaweza set up your bots teke teke to that amazing volatility. Na hapo kwa trading configurations una change pia to 2 ticks ama kwa bot 2. Unaweka kwa bot peke yake. Zero inaharibu. Zero inachoma vibaya sana. Sijui kama mnaicheki ama ni mimi naiona tu peke yangu. Zero inachoma vibaya sana YG. Zero imeshaanza kukua the most appearing hata. Hiyo inataka kututoa game, but since kuna options we can go to another volatility and really hope for the best on the same, si ndio? Na hapa hivi hakuna pressure. Kila mtu anaenda na pace yake. Mdogo mdogo until you get it to the top, si ndio? So 5 and 0, maybe 9 noma, 0 hapo hivi unachoma. Haya. Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. That's 9 and that's 4. Hapo hivyo ni noma. Hapo hivyo kuna kitu bad, sijui ni gani. But we can go to another one maybe. 07 hapo hivyo ni noma. Yeah, vitu bad. Ni mbaya, ni mbaya hapo hivyo my G. Mkuu bado hujaweka jump. Yes, sijaziweka. Actually nitaziweka, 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 nitaziweka. Nafaa kuziweka. Nafaa kuziweka ndo tukue tuna analyze zote. Jump indices zinafaa kuwa hapo hivi. So tuko live pale hivyo kwa YouTube. Currently so far so good. Naendelea kutafuta ya kumaliza nayo execution, tuone vile mambo itakuwa. Haya, hapa hivi mnaona aje? Nimewaletea moja murwa zaidi. Hapa hivi kwa 51S mnacheki aje? Iko poa ama noma? Hapa hivi kwa 51S mnaiona aje nyinyi? Hapa hivi kwa 51S mnaiona aje? Hapa hivi kwa 51S mnaiona aje? Iko sawa, si ndio? So we can do something. We have 0, we have 2, we have 8. Mkuu bado hujaweka jump. Hiyo najua. Hapo hivyo mnaiona aje? Si tunaweza fanya kitu, si ndio? So let's go to volatility and volatility 51S right now. Let's go to volatility 51S kila mtu. Kuna 5 hapo hivyo. Oh. 5 inaharibu shit. Hiyo ni mbaya. So 5 hapo hivyo inachoma. 5 inachoma, yeah. 5 naona inachoma. So maybe tunaweza ngoja iteremke, maybe. 5 kuna vile ya nimeiona inachoma sana. 5 inachoma, hata ndio hiyo inakuja kuguza ma 10 points ama ma 11. So hapo hivyo ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya sana. Ni mbaya. So mnaweza leta another volatility basi. 5 inachoma. 5 inachoma vibaya sana. 5 inachoma vibaya sana. Ndio hiyo, ndio hiyo inateremka. Ndio hiyo inateremka, but 0 iko na potential ya 5 imeteremka. Twende kwa 51S sasa hivi. 51S even. Hii na watu wangu wa TikTok najua sasa light imeharibika, screen yenu mnaona tu reflection. Sasa sijui tutawasaidia aje hapo hivyo. Itabidi sasa muone tu vile mtaona hapo hivyo. It's a 51S even, sawa sawa. 51S even ama niweke dark mode. Hiyo mtaona 51S even, right? 51S. Sasa hizi mtaniona. 51S even. 51S even iko sawa, si ndio? It's 51S even. Hapo hivyo kwa sawa. Right, let's go to this 51S even. 51S, kuja hapo hivyo uset 51S hiyo design, and then enda na even hapo hivyo kwa contract type hiyo design, and then tufanye maneno, si ndio? So our entry point trigger currently will be at digit 3, the least appearing odd number. So once 3 na appear, haya, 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 wacha tuipe time. 3 3 3 3 3 3 5 imepanda. Ah, what the hell? Ticks zinafaa kuwa mbili. Sorry about that, sikuwa nimechange. Ticks zinafaa kuwa mbili kama itakuwa poa. Always remember kuchange ticks. Ticks zinafaa kuwa mbili. 5 imechoma. Ah, 5 imeshachoma. What the hell? 5 imeshachoma. 5 imeshachoma. 51S. Yeah, niko hapo hivyo kwa 51S.
5 kuna vile inataka kutuchomea, but naona inataka. Hebu tuone win rate yake hapo hivi chini kwa ngapi by the way, tujue kama tutaingia nayo. Actually win rate iko sawa. Unaona iko 54%. So that means mambo iko best hapo hivyo. So we can do something. We can do something right now. 6 inakuja kutuokoa. Sijai ukitrade 2 ticks, just trade, I want to see. Haujaiona? You have been doing this, mtu wangu. So hapo hivi mambo iko sawa, ni vile 5 2 inachoma, but you have 0 ina support, 2 ina support, 6 ina support, 5 inataka kuchoma, but ukiangalia win rate hapo hivi chini ya even and odd, win rate ya even iko na 53.5%. Money 5 inachoma, ya naona. Niko tempted ku execute, but pupa naona pupa itabidi itulie juu hiyo pupa inataka ni execute hapa hivi na conditions. Kuna vile conditions haziko fully checked. Hii 5 inachoma hii. Hii 5 inachoma, but tunaweza ipea time iteremke maybe and then tuingie, ama mnaona aje? Tunaweza ipea time iteremke, si ndio? Tunaweza ipea time iteremke, si ndio? But nayo haitaki. Haya, ndio hiyo 6, ndio 4, bado inashuka, ya naona inashuka ikipanda. Ndio hiyo 6. Hii 6 tutetee tu 10.8. Ehe. All right, let me just check it out. Imeshateremka, so let me wait for 3 ama 1 ikuwe picked. Ndio hiyo 3, so random even apart from the digit 2 tunaingia. So let's wait for 1. Ni 1 C3. Ah, ndio hiyo 1 random even apart from 0. Ndio hiyo 4. So finya run right now and really hope for the best from the same. Runs ni mdogo mdogo za wakulima wadogo. Ya kwanza iko on profit. And once you hit your target unajitoa. So far so good. Hapo hivyo imepiga 6.82. Aya, hapo hivyo imepiga negative, but you're hoping for a recovery ifanyike since naona conditions iko fully checked. Na ndio hiyo my G. Hapo hivi hakuna kuharibu time. Lazima tuhit our target. 10.26 iko ndani tayari. Naona hapo hivyo in exactly some 5 runs. Of course nimesha pocket some 3 wins and 2 losses. Na tumetumia 2 ticks, but hauwezi jua. Hauwezi jua. Hauwezi jua. The only thing yenye imefanya ni imelower. Ime slow the speed of execution. Ukiangalia ime execute na speed normal. But kama tungekuwa tumeweka 2 ticks, ingekuwa inapiga pa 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 haraka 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 haraka. Na sisi hatutaki hivyo. So let's go, let's do the next one. 1 bado ndo my entry point trigger 1 and then random even apart from 2. So let me wait for 1 right here as my entry point trigger. Kidole ready kwa run. Ndo hiyo 5, ndo hiyo 4, ndo hiyo 3, ndo hiyo 4 tena, ndo hiyo 6, ndo hiyo 7, ndo hiyo 0. Haya, ndo hiyo 0, na ngoja 1, ndo hiyo 0, ndo hiyo 2, ndo hiyo 1. So random even apart from the, hiyo imenipita. 1 ndo hiyo, random even ndo hiyo 0, so finya run. Hiyo haijafinyika. Let me wait for again. Random 0, 1, 1 ndo hiyo, so random even. Imeenda wapi? 1 ndo hiyo, random even, random even apart from 2. 1 ndo hiyo, random even apart from 2. Hiyo ni 5. Hiyo ni 0. So finya run na hiyo 0 and really hope for the best from these. Ya kwanza tumeanza on profit. Ya pili tumepiga negative, but once we recover natoka. Since E5 unaona inachoma. Once I recover mimi najitoa ASAP wakuu. Once nimerecover najitoa ASAP watu wangu. So ay, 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 shit. Najaribu kujitoa bana, this thing is so fast bana. I can't stop the bot. Oh my god. Oh my god. Yeah. Hapo hivyo nayo karibu ilipeleke Shakahola, but lucky enough for us tumetoka na kakitu. Some 11. Hey. Lakini lazima nayo nipeleke home. Some 11.64. I was trying to stop but it was so fast enough. Ilikuwa so fast design yenye singe stop. So far manzi hiyo nimeogopa. Hiyo sitaki mambo yake tena. Napenda venye unasemaga these amazing execution. Hey, Vini ni aje? Wewe umeexecute kweli. Recover mkuu na utoke please. Mimi nisha recover, inashuka. Nimesha recover, sasa niko 157. Niko 157, ni kunoma. Hapo hivyo naye karibu anipeleke home. Karibu anipeleke village. Karibu anipeleke village. Karibu anipeleke village. Mimi hizi mambo za wanes wewe ama mnaona aje? Mimi nimechoka. Nimeona vile imeenda hapo hivyo, mambo ilikuwa karibu kunini? Kwenda bad. So wacha tuseme aje? Si nistopia hapo hivyo wakuu. Strategy man kindly, sawa sawa, strategy kimbia hapa hivi. Piga hiyo screenshot.
Piga hiyo screenshot saa hii, piga screenshot, piga screenshot. Ama uende kwa dbotspace.site. Unaona ukienda kwa dbotspace.site, kuja hapa hivi kwa strategies part, ziko hapo hivi juu. Ziko hapo hivi, ndio hizo strategies. Finya hapo hapo hivyo on strategies, utapata kila strategy iko hapo hivyo. Kuanzia over and under, odd strategy, even strategy and so on. Zote ziko hapo hivyo. Hata ya hit and run iko hapo hivyo, you can just check it out. Sasa so meanwhile, let me just wacha ni stop hapo hivyo since nimeona hii soko kuna vile imepanga. Kuna vile imenipangia but hainipati. So hii ni ya even, have a screenshot ama uende kwa t.me/derivelibrary utazipata zote hapo hivyo. t.me/derivelibrary utazipata zote hapo hivyo. So just make sure umesubscribe. Kama huja subscribe, just kuja hapo hivyo. In ya even, aya, piga hiyo ya odd kwanza before tuongee mambo ya kusubscribe. Piga screenshot, piga screenshot. Yeah, karibu wanitoe game but at least nimetoka na 157 right from 18. So bila pupa mtu wangu nikistopia hapo hivyo I think mambo itakuwa sawa. So you can have a screenshot. Aya, meanwhile kama unani watch live sasa kwa YouTube, hebu fanya aje? Kama unani watch live YouTube, mkuu, namba yako ya simu kabla utoke 10, 0710 335 570. Aya, so hebu nikuandikie mahali. Tunayo naongeaga haraka, najua unaweza kosa kusikia, ama ukikosa kusikia unaweza rudisha video nyuma ya YouTube, ni rahisi. 0710, where can I write it? 0710 3. Hebu mtu aandike kama unajua namba yangu 0710 335 570. 0710 335 0710 335 570. 0710 335, you can have a screenshot. 0710 335 570. 0710 335 570. You can just have a screenshot for future reference. 0710 335 570. Sasa acha nikuandikie jina ndo usipige screenshot unashangaa hii screenshot ni ya nani. So ni ya Greenprint mwenyewe, Mr. Green Blizzards. 0710 335 570. Hiyo ndo namba ya Mr. Green Blizzards, ndo hiyo, the Moon Captain himself. 0710 335 570. 0710 335 570. 0710 335 570. All right. So do you have any question right now? Umefika ngapi? Nimefika 157. Tunakuja saa. What the hell? Hiyo simu inataka kuvunjika bana. Na hiyo 157 my G. 157 ndo nimefika. 157 ndo nimefika. The session was good, tumevuna God ni mkuu. By the Teresia Gitau umetoka na ngapi? Nikupigie makofi. And how much have you secured? Anita jana anasema ametoka from 10 to 78. Nani mwingine hapo hivyo amegrow na mimi? How much have you secured? Let me see right now. Sitaki kuexecute ingine, mimi nishavuna ya kutosha. Maybe sasa tupatane kwa the next live. Hebu kwanza mnifikishe 70 likes. Kama uko hapa hivi mtu wangu unaja like the live stream, finya hapo hivyo kwa like. Kuja hapo hivi, hapo hivi chini, si hapo hivi. Kuja hapo hivi ufinye. Nimetoka na $50. Teresia Gitau, congratulations. Aya, kuja hapo hivi ufinye thumbs up. Finya thumbs up. Finya thumbs up hapo hivyo. Finya thumbs up tufike at least kwa 70 likes. Bwana sijaipata 70 likes tangu nianze kustream. So finya hapo hivyo ifike kwa 70 likes, nifurahie my G. Nifurahie. Hiyo ndio rating yako kwani wewe ni veteran. Handwriting gani mtu wangu? Oh, veterinary, oh, vete. Alright, hii ndo handwriting yangu my G. Kama ungetaka kuona my handwriting ndo hiyo. Hii kitabu ni mzee. But hiyo ndo handwriting yangu. Kwani inakaa aje? Kwani inakaa aje hii handwriting mzee? Siko tu sawa. That's my handwriting right now. Hiyo ndo handwriting yangu, safi sana. Mambo murwa zaidi. That's how I write. I'm engineer by profession by the way. So let me see. Hiyo, kuna yenye ilikuwa karibu kunipeleka ushago, nikasema acha itoshe, haina pressure. Nishapata santi, haina pressure. Austin anasema from 20 to 120. Congratulations, that will graduate kitambo mtu wangu. Nili graduate 2022. Mimi si kijana mdogo. Nili graduate 2022. Although in 2022 by then naweza kaa Mwaka iko karibu sana kwa watu wazee, but mi si kijana mdogo hivyo ati niko campus. Ah, ah. I graduated 2022. So how much have you secured so far? Let me see. Hey! 76 likes. What the hell? Manze sijai. Haya. Leo nayo umeingia kuno. Hey! Na trading ulianza ukiwa kampo? Oh no, niliingia after nilianza trading after kumaliza camp. Like seriously nilianza after kumaliza kampo. Nilianza after kumaliza campus. Hey, 76 likes. But this sijaipata likes mingi hivyo. Leo nayo ni moto sana. Sijaipata likes mingi hivyo. Sijaipata likes mingi hivyo. 15 to 80 though nimecome late. Evelyn Nduku, congratulations. Leo nimerudi ushago, sijui kama ni wifi. Hey, Jora Mutua, rada. Kumeenda aje? Ruth Dania ni aje? Safi mwadhani. Wait, let me do this, huh? Let me do this. Let me end the live right now. Alafu tupatane sasa masaa ingine. Market ni mob. Ebu actually sasa naenda appointment ya mjamaa mwingine. Naenda appointment ya mjamaa mwingine. Tunafaa kupatana leo. Mjamaa mnoma sana ikifika side ya forex. Mnaweza guess ni nani before niende? Ikifika pande ya forex ni mnoma sana. Hebu mguess ni nani before niende by the way. Tunapatana na mjamaa mwingine mnoma, appointment kidogo tu. Tuende tujue tutapeleka the way forward aje na forex industry. Ruth Dania. Sidhani. Sidhani Ruth Dania. Aha, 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 aha. Hebu we wenye hata mimi sitawaambia but mtaona. Let me just do this, huh? Let me end the live there. Let me end the live there. Hata zenye zote mmeguess hakuna moja iko correct. But nitawaletea tu huyo mjamaa mtamuona. So let me end the live there. Let me end the live there. Alafu sasa tutapatana. Let me end yeah, eti kwenu ni Mwingi mkuu? Yeah, kwetu ni Mwingi. Unajua Migwani kweli. Anajulikana. Huyo ana trade chini ya maji. Huyo ana trade chini ya maji lakini hamjui, lakini ni mnoma. Huyo ni mnoma. Huyo ni mnoma. Maybe anajulikana na tu ma great forex traders. But huyo anakuwaga chini ya maji, hayuko mneti, but trust me you ni mnoma. So huyo ndo tunaenda kumeet na yeye. But nitawaletea, nitawafanyia content na yeye awapee some few things za kuconsider kama unataka kuanza. Yeah. So bye bye for now. Let's do this. Let me end the live. Yeah, I'm what? I'm tired. So wacha nitoke alafu niende sasa zangu, tutapatana. Sasa tutapatana, si ndio? Naona bado uko poa na Deriv. Yeah, iko tu sawa. But sasa lazima to serve kila watu. Kama kuna watu wenye wameishi kuinsist niwaletee forex, so naweza link na msee wenye atakuwa na direct ama mimi pia mimi mwenyewe niko nawafanyia. Yeah, tutaona vile tutacheza. Sasa so bye bye for now. Let's meet at the top. Adios. Bye bye. Thanks so much for joining. Thanks so much for participating. May we all meet at the top. Bye bye. And right from hebu kwanza nimalizie. Bye bye. Right from $18 tumefika 157. Adios.